Ile refu atakuwa anachukua namna gani, lakini inakuwa ndivyo sivyo kidogo, natishia ile kuzungusha zungusha, lakini kuna wakati ambapo yakiharibika haifai kuzungusha yale. Kuna wakati ambapo yakiharibika, mwenzangu Greg, hapo unajaribu kumtafuta mwenzako.
Kidogo siwezi mlaumu mchezaji huo, maanake wajua kwamba pia ile experience ambayo wachezaji wa City Stars wako nayo sio kama ya vijana wa Fortune Sacco. Nimekuwa na mmoja wa washikadau au Francis Washiuri ambaye alisema kwamba kidogo wameanza kujifunza ligi hii. Ligi hii inahitaji ile experience, uzoefu mkuu ambao wanasema kwamba wanaukosa, na ndio maana unaona wanafanya makosa madogo madogo kama haya.
Naam. Basi pembeni, lakini ngoma inadondoka inakwenda nje. Wanaanza ule mpira freshi na ovyo kabisa kutoka kwake, ngoma inadondoka inakwenda nje. Alikuwa anafanya nini Greg, kijana ambaye ni Ndungu Robert?
Aliharakisha ule mpira. Nadhani kwa leo sijamuona ule Ndungu Robert ambaye nimemzoea, manake ule weledi wake katika ile wingi ya kushoto sijaiona hivi leo. Hajacheza ule mchezo ambao tunaweza sema kwamba tumeuzoea. Na mchecheto kidogo, hajatulia kwenye mechi. Basi nawapatia vijana wa Fortune Sacco kazi rahisi. Kama unaangalia hiyo ilikuwa nafasi ya wazi, alikuwa yeye peke yake na madefender, akaamua basi kupiga nje.
Nachezwa taratibu ile. Taingia na najaribu kucheza ule mpira juu kwa juu, lakini unadondoka kwenda nje. Kama ni mrusho, anaanza nyuma vema taratibu, atafanya nini huyu? Anacheza kichwa kizuri kinaita ball control safi, anaanza kule nyuma, panda vema na ngoma bila shaka anaugeuza ule mpira chini kwa chini. Tayari Wazito wanaongoza magoli 3-0 dhidi ya Kisumu All Stars katika mechi nyingine ambayo inapigwa kule Kisumu. Sasa inamaanisha hali ikiwa hivyo basi wale watakuwa wanarudi juu kileleni. Katikati ya uwanja tuliza kwenye kidari. Nacheka Greg jinsi ambavyo yule kijana alicheza huko katikati ya uwanja, ule mpira alikuja jinsi ambavyo alicontrol, jinsi alitarajia mambo mawili tofauti. Na zingine pia humpi hii uwanja wa Zulia unakuwa ni tabu tu.
Kama hujauzoea uwanja huu, basi wapata kwamba mpira haudundi mara mbili, unadunda mara moja.
Naam.
Nikumbusha wakati mmoja timu ya taifa ilipokuwa chini ya kocha Fabish walienda kule Ireland matayarisho dhidi ya timu ya Nigeria.
Naam.
Walipofika kule wakapata ule uwanja sio kama ile Kasarani waliokuwa wameizoea. Nasema kwamba kule mpira unadunda mara moja, uwanja umemwagiwa maji, unadunda unatulia.
Unadunu watulia.
Tukiangalia tukio hilo ambapo
Weza kwenda juu kabisa na kumchezea ndivyo sivyo mwenzake.
kijana Kariuki Dennis, ikawa ni foul ya timu ya City Stars ambao wameianza kwa ustadi kabisa. Kama nilivyokuwa nakueleza, wakaenda kule mpira unadunda mara moja, wewe umezoea mpira unadunda mara mbili, basi udhibiti.
Mara kadhaa. Tamu ile.
Wakapoteza mechi ya kwanza mabao 3-0 dhidi ya timu ambayo ilikuwa inacheza daraja la tatu. Wakacheza na Luton Town wakafungwa mabao 2-1. Basi matayarisho hayo yakawa hivyo, wakaenda Nigeria wakapigwa yao 3-0.
Na basi kumbuka Betin, kuna market zaidi ya 500 unavyoona thibitisho wakati ambao umejiunga kwa kutuma neno Mariga kwa 29456. Kichwa kizuri kule, mwamuzi anasema foul. Elekeza lango la vijana wa timu ya Nairobi City Stars ambao bado wanazidi kung'ang'ana. Ngoma itakuwa inachezwa ule upande mwingine.
Na mahali ambapo atakuwa anainua ule mpira inachongo, lakini kosa kulenga ndipo. Nafikiri amechonga ule mpira vizuri Greg.
Kijana Sean Opwora, kijana mzuri sana pia katika zile set piece. Vijana wa Fortune naweza sema kwamba wameanza kukua kwenye mechi hii. Wanajua kwamba saizi wako na ile nafasi ambayo ni nzuri sana, wanaweza pata bao na
Na ukiangalia City Stars tayari bado wanaongoza goli 1-0 ambalo limefungwa na Noah Beach.
Noah Beach. Kuna wazoefu upande mwingine. Sean Opwora pia tunajua kwamba akipata situation ya set piece basi pia atakuwa anajaribu kufanya yale ambayo tumeona Noah Beach akifanya.
Safi, tuone watafanya vipi na ule mpira. Mmoja mpuliza kipenga, anasema kwamba alikuwa ameotea, ndio alitoka kwa offside position. Ulisema kwamba kwa wale wanajua Kiingereza wanasema position.
Ongea juu ya position ama possession.
Anasema alitoka kwa offside position.
Oh, position. Yeah.
Hatari namna gani? That was a chance.
Wow.
Walikosa mwelewano kule, na basi angemalizia kijana huyo Onyango Stephen
Huyo Nyango leo amezipata hizo nafasi.
msimu huu, lakini amekuwa si.
Kipindi cha pili hajafunga bao kipindi cha pili cha ligi hii pana, lakini nadhani nafasi zimeanza kudhihirika, zimeanza kuja. Kwa sasa hivi nusra afunge lile bao, na najua kwamba itakuwa muda kabla tushuhudie bao likiingia hapa kama nafasi alivyo. Naweza sema tu ni tough luck on the boy. Manake ile alikuwa shamwacha goalkeeper Khalili kama amezubaa na amebaki hoi.
Basi tuone ule upande mwingine atakuwaje hapa. Mwamuzi anasema kwamba itakuwa inakwenda ule upande mwingine.
Ndio kijana Kariuki Dennis kashikwa pale na jezi nambari 5 wa timu ya City Stars, Ocheng Rogers. Manake alikuwa amewachwa pale.
Na ukiangalia ndivyo aliweza fanya hilo, na mpira ukiangalia jinsi ambavyo uliweza kudokolewa, walikosa mwelewano.
Ilikuwa ile quick start ya timu ya Fortune Sacco, manake walipata mabeki wote wa timu ya Nairobi City Stars wamezuba, na tukiangalia ile free kick ambayo ni position nzuri sana kwa kijana Sean Opwora ambaye tunajua kwamba akiupata ule mpira vizuri basi atakuwa anamtatiza goalkeeper Vincent Khalili katika lile eneo la City Stars.
Safi. Tuangalie yule atakavyochezwa, kipa anapangua. Kijana huyu ambaye ni Khalili Vincent na Kinyanjui, ball control fresh kabisa, inachongwa. Pigo ule mpira njia tamu, lakini kosa kulenga ndipo. Huyu kijana ni hatari ukimpa, na ukiangalia ndio captain yule Maina Christopher, alafu alivyomsaka mwenzake Mwazizi.
Ndio Mwazizi Ali Juma, ndio ile technique ambayo amechukua na mpira ule, tunaweza sema kwamba ni ustadi fulani ambao anao, na ni nafasi ambayo naweza sema kwamba kidogo imepotea, lakini wanagonga hodi.
Potea kidogo, lakini wanagonga hodi, kauli yake hapa kijana Greg Mulemi. Kumbusha huyo jina lake Gregory na ule Gregory Nyapala wanafanana sana, shida ni kwamba mmoja mfupi mwingine mrefu. Inachezwa kichwa kinaita, na mmoja ni mchezaji na mwingine pale kwa kenda Western wanasema ni Omutangasi. Dakika 37 katikati ya uwanja nageuzwa kule tamu, watafanya nini? That extra touch wasn't needed, lakini hata kama amepata kona.
Wajua kwamba kama wewe ni winger, wajua kwamba the first rule of a winger ni kuhakikisha kwamba umesupply ule mpira kwa wale washambulizi ambao wako kwenye lile box. Kijana Kariuki kidogo pale, kijana Ndungu Robert angetulia na ule mpira, manake huyu kijana Kariuki alikuwa amejicommit. Kwa hivyo ikakuwa ni rahisi yeye kujaribu kunyonga ule mpira na kuchagua kijana Agesa ako wapi ama mshambulizi wote wa timu ya Nairobi City Stars. Lakini hayo 9-10 ni kwamba ni kona ambayo wameipata timu ya Nairobi City Stars na labda watakuwa wanatumia nafasi hii.
Haya, tuangalie basi hii itakuwaje. Inachezwa moja, lakini kile kichwa kinaita fresh kabisa. Karibisha nyingine kando, lakini Maina anakataa.
Leo captain sijaona akifanya makosa makosa yale bland, lakini yeye ndiye alifanya sababisha ile handball, yeye ndiye alisababisha ile penalty.
Karibu nikuulize basi tuangalie mechi ingine.
Yeye ndiye ambaye alisababisha ile penalty bila shaka.
Alisababisha penalti, lakini nadhani labda ako na
Cheza ule, wanajiamini namna gani wanapoteza mahali hatari ule mpira na kisha na nyingine watafanya nini? Cross na ngoma itakuwa inadondoka la, lakini wanajiamini sana wa City Stars mahali ambapo hapafai.
kijana ni kutojiamini, manake wanapata mpira kidogo ni kana kwamba wanaona vimulimuli. Hawatulii na mpira ule sana sana ile safu ya ulinzi ya ile timu ya Nairobi City Stars, na vijana wa Fortune nao wanajua kwamba let's fight to the last ball, na wanajaribu hivyo, na naona kwamba labda watakuwa wanazaa matunda baadaye.
Basi ngoma inachezwa kuelekezwa ule upande mwingine, utakuwa unatoka nje mpira na atakuwa anacheza ule mpira juu kwa juu. Captain nakataa, kichwa kinafanya freshi. Mwamuzi anasema kwamba ngoma itakuwa inachezwa upande mwingine zikiwa zimegonga 39. Inacheza lakini mambo yanakaa ndivyo sivyo, anakataa. Na kubwa zaidi ambalo nilikuwa nakueleza tena kwa mara nyingine mwenzangu hapa Greg ni kwamba itabidi hao waweze kuamka, waweze kujituma hawa, la sivyo paharibike hawa vijana wa timu ya Fortune Sacco. Foul mahali pazuri
Wanapata nafasi nzuri sana manake licha ya kuwa chini bao 1-0 hawajatulia na kusema kwamba wacha tuache mechi ikae hivi hivi. Wanafanya udi na uvumba kuhakikisha kwamba wamepata angalau bao ambalo litawarudisha kwenye mechi hii, na nadhani wamelifanya vizuri sana jambo hilo.
inachezwa, bao wanapata la kusawazisha wakati muhimu sana. Bao wanapata la kusawazisha wakati muhimu sana. Kijana Onyango anapata lake la 14 la msimu baada ya kuwa na ukame wa muda mrefu. Aliweza kupinda ule mpira kwa kichwa, kamwangalia goalkeeper basi naye kutanabahi mpira basi upo nyavuni. Ndio wanapongezana hata kwenye bench. Bao safi, bao tamu, bao fresh, bao la kusawazisha Fortune Sacco. Kiangalia ile bench ya City Stars wanajishika tama, hawajui wafanye nini. Bao tamu Greg.
Wamekuwa wakipiga hodi. Ukiangalia ile free kick yake kijana Shono Pora ilikuja pale mahali ambapo kijana Stephen alikuwa anautaka ule mpira, na kila alichohitajika kufanya ni kujaribu tu kupiga ule mpira kwenye lango, na akamwona kijana Halili ako upande wa kulia, basi akaupiga ule mpira upande wa kushoto na likawa bao la usawazishaji. Kidogo ukiangalia vizuri ile safu ya timu ya City Stars ya ulinzi basi haikufanya kazi yake vizuri na kuikabidhi timu ya Fortune bao la usawazishi la mechi hii.
Safi. Ngoma itatoka nje. Na basi ngoma ndio hivyo, ukiangalia ilivyo dunda, kijana aliuona ule mpira fresh na yeye akasema kwamba mimi hapa naumalizia. Ngao huyo hapa anasalia kwa chini. Fortune Sacco nafikiri kama wamefanikiwa kupata bao kipindi cha kwanza, basi nafikiri Greg huenda wakajikaza na kupata kitu.
Wanaweza pata kitu, na nadhani kocha wa timu hii ya Fortune Sacco atakuwa anajua kwamba basi tuko na nafasi ya kuokota alama zote tatu, manake ukiangalia vile walivyoanza mechi leo, angalau wameanza na ile all attack. Ile all attack ambayo inaonyesha kwamba kocha Suleiman Haji anajua kwamba leo tusipopata alama zote tatu basi tutoke na sare nyingine, maanake wako ugenini. Naona yale masharti ambayo anapatia kijana Kariuki ni kana kwamba tujaribu kuingiza ile mpira kule ndani katika lile eneo la timu ya Nairobi City Stars, na labda tutakuwa tunapata nafasi.
Safi. Anaanza tena kule nyuma. Nikueleza kwamba shida na hawa City Stars wanajiamini sana. Tuangalie mambo yatakuwaje hapa zikiwa zimegonga dakika 43.
Geuka yana Fortune Sacco, lakini ile pasi inakosa, ndio napata Onyango tena, foul. Nafikiri ataonywa tu, sidhani kama kadi itashuka. Ndio anamuonya tu kwa mdomo. Mchezo tena kwa mara nyingine, nafasi anafanya nini? Na mabeki wanamtazama tu. Greg, what are they doing hao vijana wa timu ya City Stars?
Kasi ya vijana wa Fortune Sacco kidogo inawalemea vijana wa City Stars ambao wako na ile experience, lakini kama mna experience na hamna kasi katika mchezo wa kisasa, basi inakuwa ni vigumu sana, na nadhani kocha Haji amejua kwamba let them be to the pace of the ball.
Naam.
Na hiyo game ambayo wanaicheza naweza sema kwamba kidogo inawatatiza vijana wa Nairobi City Stars. Lazima kocha ambao amue kwamba tukate mpira kutoka katikati mwa uwanja, otherwise sioni kama watakuwa wanaponyoka tena kwa mara nyingine.
Safi. Anageuka pale nzuri kabisa. Zimeonga 44. Tatu zimeongezwa Greg. Hizi tatu labda utampatia kauli yako. Wale wamelala kidogo, hatari. Inakatwa lakini wapiga ule potelea pote. Hizi ambazo zimepigwa hizi dakika ambazo zimechezwa hapa Greg, hizi tatu ambazo zimeongezwa, labda ngoja utanipatia baada ya hii. Yule anafanya ndivyo sivyo. Unafikiri nani ambaye ana uwezo wa kupata kitu kabla tukwende mapumzikoni?
Nikiangalia vizuri Fortune Sacco kidogo wana ile possession, wamecheza mchezo mzuri, wanapata nafasi za wazi, lakini City Stars kusema ukweli nao tunajua kwamba ile experience ambao wako nao katika kitupetupe hiki ni kwamba wanaweza pata bao, maanake tumeona wamepata ile bao kupitia makosa ya timu ya Fortune Sacco, lakini kwenda half time sidhani kama kuna timu ambayo itakuwa inapata bao la uongozi.
Safi. Tuone litakuwaje hapa. Nachezwa katikati ya uwanja. Lakini inakuwa ni mbovu kwa sababu ule mpira ulikuwa unachezwa ni kwamba alikosa mawasiliano kidogo. Nasema utakuwa unaelekezwa ule upande mwingine. Inachezwa pale kichwa freshi, lakini kosa kulenga ndipo. Goalkeeper anasema kwamba itakuwa inaelekezwa ule upande mwingine. Mwamuzi atasemaje kwamba ni ngoma itakuwa inaelekezwa kando. Zikiwa zimeonga zile 47. Lakini inakuwa ni vigumu kidogo wao kuweza kutumia ile nafasi, lakini tena kwa ile final third kidogo wanakosa kupenyeza ule mpira. Sasa pale guu napigwa, nafikiri ni ngoma. Counter utafanya nini vijana wa timu ya Vihiga? Inachezwa moja tamu namna gani? Nafikiri hangewacha ule mpira uweze ku roll.
Vijana wa Fortune Sacco naweza sema kwamba wanajiamini wakiwa na mpira, maanake wanajua kwamba leo wako na ile nafasi ya kuipiku timu ya City Stars ambao wako chini yao kwa alama kadhaa. Na naona kocha John Amboko ni kana kwamba anajaribu tu kufanya zile hesabu aone ni vipi itakuwa kwenda kipindi cha mapumziko.
Basi mwamuzi anasema kwamba tayari ametosha baada ya hizi 45 hapa katika uwanja wa Camp Toyoyo. Ni goli 1-1. Walianza vizuri wale vijana wa City Stars, lakini wakaharibika kidogo. Hawa Fortune Sacco na wamejituma wakapata la kusawazisha, wanaambizana mawili matatu. Kwa hivyo hali inazidi kuwa ndio hivyo.
45 zinakamilika hapa Camp Toyoyo, ambapo hadi tukienda mapumzikoni basi City Stars goli 1, Fortune Sacco goli 1. Timu ziliweza kuingia uwanjani vema na waliweza kung'ang'ana angalau waweze kupata kitu katika siku ambayo kuna jua kweli kweli katika uwanja huu wa Camp Toyoyo. Na basi angalia vijana wote wale walikuwa na ng'ang'ana waweze kupata kitu. Angalia wote wale walikuwa wanajua kwamba lazima waweze kupata alama tatu muhimu katika mechi hii, kwa sababu timu zote mbili zipo katika upande wa pili wa jedwali. Na basi ukiangalia baada ya kupiga dua zao kwa mkuana, kumotishana, ili waweze kung'ang'ana ili kuhakikisha kwamba ngoma inachezwa kule Zuliani. Na tulishuhudia nafasi ya kwanza ikianguka kwa kijana huyu ambaye ni Onyango, ambaye aliweza kuvyugwa kidogo kakosa kulenga ndipo. Pia tulishuhudia zile nafasi ambazo walikuwa wamezibuni hawa, na basi kapiga ule mpira ukadondoka kabisa kando. Nafasi ambayo waliweza kupata lakini wakakosa kutumia. Kipa akafanya fresh foul, lakini mwamuzi aliweza kuachia ile, akasema mpira ni wa kiume, tung'ang'ane. Na mpira ambao umekuwa ni mzuri mzuri mtamu ule. Foul ambayo iliweza kusababishwa mapema, na baada ya kuwekelewa basi uzito mwamuzi aliweza kuachia hilo, akasema twende kazi. Hii ndio handball ambayo iliweza kusababisha penalty. Captain aliweza kunao ule mpira makusudi, aliweza kunao makusudi, na basi refa aliweza kuona hilo na akatoa ile penalty basi, ambayo aliweza kufunga kwa njia nzuri kabisa yule Noah Beach. Aliweza kuona ule mpira vema na akaweza kuconfirm nyavuni, na basi aliweza kumwangalia vema kabisa na akaweza kuzamisha ule mpira nyavuni.
Mpe bili yangu.
Sawa. Na akaangalia ona mambo yalivyokuwa hapa basi, mambo yalikuwa matamu. Na basi nafasi hii ambayo tuliangalia kipa akifanya mambo mazuri yale. Angalia pale jinsi ambavyo aliweza kucheza ndivyo sivyo, na tuliweza kushuhudia mambo yakiharibika yale. Nafasi hii ambayo pia tuliweza kuiona aligeuka na ule mpira vema.
Na hili ndilo goli basi la kusawazisha ambalo walikuwa wamepata vijana wa timu ya Fortune Sacco. Ndio basi baada ya dakika 45 hapa mto imekuwa ni goli 1-1, kichwa fresh kabisa kile.
Nani anafanyia nini? No, this is a whole game. Unajua nini ataboeka mtazamaji, sivyo?
Na pia tulishuhudia nafasi hii, kipa akaweza kuchukua ule mpira vema.
He is a magnificent athlete. Rudisha wins.
Middle over flat crest, 80 early, flat 6 right over crest through the dip, 80, flat 6 left over crest, over jump and along 6 left really stay middle care tight, 5 left.
Most of the time we talk about football development, we think about establishing academies in the cities. But what about the children in other towns? Don't they deserve an equal opportunity?
Today we have come to the outside of Nairobi in Athi River, to an academy giving hope to the children of Athi River, Mlolongo and Kitengela. Soccer Africa is the academy. As I mentioned earlier, Athi River is located outside Nairobi along the Nairobi-Namanga Road, and luckily the academy is also situated along that road in the Blue Triangle Village. We met up with the director of the academy, Eric Daudi, and he gave us more insight into this great academy.
We are community-based academy. Basically now we are dealing with sports, but in future we will be engaging in other activities. So basically that's Soccer Africa Sports Academy. The academy was established 4 years back. That was in 2014. We have been here for the last 4 years. Basically, we met mind-like people who came up together with this idea of coming up with the academy so that we can give these young people a platform where they can develop, nurture, and also showcase their talent. So basically, that's why we came up with this organization, to at least also to deal away with idleness among our youth within Athi River, Kitengela, and Mlolongo, and the environs on this area. So basically, our key thing was to tap, nurture, and develop this talent to the next level. Yeah.
The academy is broken down into various categories to help in the development of each child at a certain age.
Our categories, we normally start from U7, which is our youngest group. Then we have U11, U13, U15, and our senior most are the U17s. And in future, we are also planning to engage the U17s in a league, so that they can start experiencing the competitive football at that stage. We have two categories. Majorly, we cater for both less privileged, and also we invite also the other members of the community who at least they can manage to pay something which can keep the club running. So basically for the community boys, those who are less privileged, we encourage them as long as they are school going. The discipline is a must to be enrolled in this program, and also their parents have to give consent. So there is a registration form which they have to fill, assisted by the parents, then they become full members of the academy.
And what about the girl child?
The idea for coming up with this idea was to cater for the boy child, of course, who was neglected, who has been neglected by the community. But we are still incorporating in the girls in the team. So far, I can say the girls have outdone the boys because in the past Sakata Cheza Dimba na Safaricom, they were the best performing team in Machakos County, representing the county in the next stage. Yeah, so we still enroll girls in this program.
We also met up with the coaches of the academy who talked to us on just how engaging it is to train the young players.
My name is Onesimus Kamande. I'm the head coach for Soccer Africa Academy and also serves as the coach for Savannah Cement FC, playing in the Division 2. It's a big, big challenge, quite enjoyable. You learn new things every day, but the patience required is, it's big. But we try. We always endeavor to do it because it has to be done, and it's the right thing to be done.
And how is the nurturing process conducted?
Okay, basically there are some kids you just keep them interested. Those are the under nines and below. For those ones, what we basically do is keep them interested in the sport. Not much of conditioning or anything like the big boys. So we basically just let them play because they are physically fit always. We try to develop an ethic of hard work, discipline, and commitment to the team. More of teamwork rather than individual performance as what we look at. But unfortunately, you'll find some boys who are better than others. Others are committed than the others. But if we can eliminate that and ensure that all of them are on the same level, then I think we have a very good future.
Same to every football organization, the success of the organization is based on the success on the pitch, and they definitely have not fallen short on that end.
So we have been participating in major tournaments, the school tournaments, we have school tournaments, we have the
Katika uwanja wa Camp Toyoyo, kipindi cha pili, mechi kati ya Nairobi City Stars na Fortune Sacco. Kipindi cha kwanza kilikamilika bao 1-1, vijana wa City Stars wakifungua ukurasa wa mabao katika kipindi, dakika 15 kupitia free kick yake kijana Noah Beach, alafu kijana Stephen Onyango akasawazisha baadaye kupitia kichwa. Na kama unavyotazama ni kana kwamba vijana wa Fortune Sacco watakuwa wanafanya badiliko la mapema. Naona goalkeeper Kinywa Patrick akipasha misuli moto, nadhani ni baada ya lile jeruhi ambalo kijana Chege Joseph alipata kipindi cha kwanza. Kwa sasa hivi hali ya anga kidogo imetulia, tunaona kidogo lile joto ambalo lilikuwa katika uwanja huu limetulia. Kipindi cha pili tunatazamia kwamba mechi itakuwa na kasi ya hali ya juu, manake saa hizi jua limepungua. Kipindi cha pili ambacho tunatarajia kupata matukio mengi kama sio magoli, ukilinganisha na kile kipindi cha kwanza ambacho tunaweza sema kwamba kidogo nafasi zilikuwa nyingi, sana sana kwa upande wa timu ya Fortune Sacco ambao ni wageni katika mechi ya leo. Kama bado tunasubiri lile tukio ambalo tutakuwa tunashuhudia lile badiliko, goalkeeper Kinywa Patrick akichukua nafasi yake Chege Joseph ambaye nadhani amekuwa na mchezo mzuri licha ya kupata lile jeruhi katika kipindi cha kwanza baada ya kugongana na mshambulizi wa timu ya City Stars kijana Elvis Agesa. Na tukitazamia tu kile kipindi cha kwanza tunaweza sema kwamba timu zote mbili zilijizatiti na kuhakikisha kwamba angalau zimefanya mashambulizi sana sana upande wa Nairobi City Stars ambao tunaweza sema kwamba walianza mechi kwa haraka sana na kupata bao baada ya dakika 15. Hii ni baada ya captain wa timu ya City Stars kijana Rogers Ochieng kushika ule mpira baada ile cross ambayo ilitoka kwake kijana Rogers Ochieng upande ule mwingine wa timu ya Nairobi City Stars. Alikosa kudhibiti ule mpira captain wa timu ya Fortune Sacco na kuwakabidhi vijana wa Nairobi City Stars ile penalty ambayo Noah Beach kama tunavyosema ako na uweledi, ustadi, ujuzi na kila kinachohitajika kuhakikisha kwamba anafunga mambo yale, na baada ya dakika 15 akafunga lile bao na kuweka timu ya City Stars kifua mbele. Vijana wa Fortune Sacco nao pia hawakuzubaa, walifanya kila jitihada na kuhakikisha kwamba wamefanya mashambulizi ambayo kidogo yalimtatiza goalkeeper Vincent Khalili katika lile eneo. Na baada ya ile pilka pilka tukaona walipata lile bao lao la ufunguzi Seth.
Na itabidi hawa waweze kujituma alivyotaja Greg, leo waweze kupata kitu katika mechi hii ya leo, la sivyo basi mambo yatakuwa tofauti kabisa kwa timu hii. Na kipa tayari ambaye afanya badiliko, Kinywa Patrick yule kuchukua nafasi ya Chege Joseph. Badiliko hili linaashiria nini mwenzangu Greg?
Ni nadhani kijana Chege Joseph amepata jeraha kidogo, na pia upande ule mwingine naona kijana Ian Babu atakuwa anachukua nafasi yake Peter Mwangi, ambaye tunasema kwamba Peter Mwangi ndiye ameingia. Kijana Ian Babu ametoka uwanjani, Babu Innocent. Nadhani ni badiliko ambalo litahakikisha kwamba, na pia kijana Heritier Luvualu ameingia pale uwanjani, tutakuwa tunadhibitisha nani ametoka. Kijana Luvualu akachukua nafasi yake.
Naam.
Nadhani ni mabadiliko ambayo vijana wa City Stars wamefanya, mabadiliko ya kuimarisha safu ya ushambulizi.
Haya, safi. Inachezwa ngoma, inatoka nje, inadondoka kando kabisa. Itakuwa inarushwa ile. Na muhimu ni kwamba kipindi cha pili waweze kufanya mambo. Greg, unafikiri labda watafanya nini? Watafanya nini hawa Fortune Sacco wale kuhakikisha kwamba wanapata ushindi kipindi cha pili? Na unafikiri watafanya nini hawa vijana wa timu ya City Stars kuhakikisha kwamba wanapata ushindi?
Fortune Sacco wanachohitaji kufanya ni kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo wanafanya.
Piga kichwa, bao wanapata kabla hata nimalizie.
Cross nzuri anapaisha, anapata bao. Na ni bao ambalo la mapema sana kipindi cha pili. Bao ambalo ni tamu sana. Kichwa freshi. Aliweza kukiangalia na kaweza kuelekeza nyavuni kijana Sane Ebrima. Yaani kipa amekuja yake ya kwanza ni kutoa ndani. Zungumzia hilo Greg.
Haja warm kipa. Lakini ukiangalia vizuri wale mabeki wa timu ya Fortune Sacco kidogo walizembea sana sana upande ule wa kulia. Kumwachilia kijana Ibrahima Sane ambaye tunajua kwamba mipira ya kichwa yeye ni kama wembe, na nadhani yale mabadiliko yamefanya vijana wa Fortune Sacco hawajajua ni nani anafaa mark nani. Ukiangalia vizuri cross ile ilivyokuja ilimpata kijana Ibrahima Sane amesimama peke yake yeye na kipa nguvu mpya kijana Kinywa Patrick ambaye hakuwa na lake bila ila kuutoa ule mpira kwenye wavu na kurudisha katikati mwa uwanja.
Pia hapa hatuwezi kumlaumu kipa sana, sio?
Huwezi mlaumu manake ukiangalia vizuri wamelegea vijana wa Fortune Sacco ni kana kwamba vile wameregea kipindi cha pili hawajachangamka.
Haya. Lakini naona wakiwamo ule upande mwingine.
Kunaweza kuna warm lakini bado akili haija warm vizuri. Pata kwamba by the time unaamka basi umetoa ndani tayari.
Umetoa ndani tayari. Tuliza ule mpira. Tafanya nini? Mahali pazuri. Inapigwa nzuri, goalkeeper anapangua. Bado mpira hujatoka. Nachezwa bao anapata lingine. Tena ni huyu tu Ibrahima Sane. Ibrahima Sane ambaye tena anapata. Anafunga. Kwa hivyo anaingia goalkeeper Kinywa Patrick na kutoa ndani mara mbili.
Ni vile nimesema kwamba
Bado alikuwa hajaomba.
hata hapo huwezi sema kwamba goalkeeper haja warm, ni kana kwamba ile safu ya ulinzi ya timu ya Fortune Sacco kidogo wamecrack.
Naam.
Hawajamakinika, hawajaamua kwamba tujaribu kutoka hapa nyuma na kufanya nini na kutoa ule mpira. Lakini nadhani pia credit nguvu mpya kijana Heritier Luvualu ambaye ile kasi yake na nguvu imesababisha bao lile ambalo kijana Agesa tunaweza sema kwamba ile holding ya mpira imesaidia sana kupatikana kwa lile bao la tatu la timu ya Nairobi City Stars.
Na uliangalia aliweza kupiga kisigino safi sana Greg.
Kisigino safi ambacho naweza sema kwamba kinaonyesha ule weledi ambao vijana wa Nairobi City Stars wako nao na ile experience ambayo wanaileta katika mchezo huu.
Haya, safi. Zilikuwa ndio hayo basi. Dakika ikiwa ni 48 ile ambayo inafutika. 49 ile ngoma itakuwa inachezwa. Cheza lango la mpinzani. Kuna kurushwa ile. Ni Noah Beach. Anacheza ule mpira mrefu kabisa ule mbele. Ilikuwa ni pasi nzuri lakini wanakata. Chezuliana anageuka fresh kabisa. Anaonekana kwa vyogo, mwamuzi anasema vipi? Ndio, anapuliza kipenga. Anasema kwamba ile ni foul. Na ukiangalia ile tukio mambo yalivyokuwa ni kwamba ndio aliweza kugeuka na kaweza kuvyogwa. Greg, unaweza kuzungumzia tukio hilo?
Naweza sema kwamba alichelewa kidogo kutoa ule mpira kijana Kariuki, na kijana Agesa ambaye tunamjua kwamba anaweza shikilia ule mpira, he can hold on the ball na kuhakikisha kwamba ana frustrate ule opponent. Na naona wanafanya makosa mingi sana vijana wa Fortune Sacco ambao kusema ukweli hivi leo kipindi cha pili wamekuwa wakicheza vizuri sana mechi zilizopita, lakini kwa sasa hivi unapata kwamba kipindi cha pili leo wamelala kidogo, wamezembea. Kipindi cha kwanza walikuwa juu na kuhakikisha kwamba baada ya kutoka kuwa chini bao 1-0 walirudisha lile bao na kucheza mchezo mzuri sana kipindi cha kwanza. Lakini ukiangalia sasa hizi kipindi cha pili ni kana kwamba City Stars wamejua ule ujanja wa kuwafanya wale vijana wa Fortune Sacco waumie kidogo, na ile kasi ambayo kijana Ebrima Sane analeta pale mbele, kijana Elvis Agesa, kijana Heritier Luvualu, inaonyesha kwamba wanataka magoli Na magoli haya wataipata ikiwa watakuwa wanazidisha yale mashambulizi ambayo wanayafanya sasa hivi.
Mwamuzi, tuangalie kile ambacho basi takuwa na kifanya kufuatia hilo. Wakati badiliko litakuwa linatendeka. Jezi nambari 13 mgongoni kijana huyu ambaye ni Jesse Ngei. Chukua nafasi yake Onyango. Onyango na ndiye ambaye amefunga magoli na anafanya nini? Wanapata bao namna gani? Anakosa fursa. Anakosa nafasi hapa Greg.
Kijana Elvis Agesa amekosa nafasi ya wazi. Nadhani kuna kibarua katika ile safu ya ulinzi ya timu ya Fortune Sacco ambao hivi leo kusema ukweli they're being beaten to their game. Ukiangalia hiyo ni nafasi ambayo kijana Peter Wainaina alileta vizuri ile 1-2 na kijana Heritier Luvualu, lakini Agesa hakumakinika haraka sana kumaliza ule mpira. Nilikuwa nafasi ya wazi kabisa ambayo labda wangekuwa wanazidisha ile scoreline inakuwa 4-1.
Unajua Fortune Sacco, siku zote nitasemaje? Wanasema nitawalinganisha nyoka. Wengi wanahoji kwamba nyoka usipomkata kwa kichwa bado ataendelea. Kwa hivyo inamaanisha kama ni kumfunga unamfunga kabisa.
Lakini wajua kwamba nyoka akiinua kichwa unapiga, akiinua kichwa unapiga. Basi ndio nadhani City Stars wanafanya. Wamejua kwamba lazima wapate mabao mengi. Hata Fortune Sacco akijaribu kurudi kurejea kwenye mechi, basi itakuwa ni vigumu sana kufikisha yale idadi ya magoli.
Haya, safi. Kuna ule mpira katikati anaucheza ule mrefu, pasi nzuri, lakini hata hivyo inakatalika. Ile mabeki kule wanafanya kazi ya ziada. Kizaazaa kule hatari ile, lakini ni kwamba yule Maina captain anacheza kwa kujituma. Anaanza tena kule katikati ya uwanja, tuliza ule mpira vema Maina. Chezo nyingine moja, lakini mambo yanakwenda ovyo kidogo. Kule kwingine kwamba Wazito sasa hivi wana magoli 4 dhidi ya Kisumu All Stars. Mechi tayari imekamilika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kwa sasa hali ilivyo ni kwamba wamerejea kileleni. Sigino safi na chezo moja, lakini anababatiza mwenzake. Mmoja anasema kwamba tuiachie hapo. Basi huyu ndio yule mmiliki mpya wa timu ya City Stars. Kati pia naona anaingia mchezaji huyu jezi nambari 7 mgongoni Kang'ethe kuchukua nafasi yake Kariuki. Haya mabadiliko yanamaanisha nini mwenzangu Greg?
Mabadiliko ambayo naweza sema kwamba yatajaribu sana sana kuimarisha ile safu ya kati ambayo naweza sema kwamba imelegea. Tukiangalia pale Noah Beach akifanya yale mambo yake pale, kuhakikisha kwamba kidogo mashambulizi ya timu ya Fortune Sacco yamekatwa.
Haya. Hivyo hivyo nilivyosikia na tukio ndilo hili ambalo tunalishuhudia tena. Apiga angalau wanapata kitu vijana wa timu ya Fortune Sacco. Greg, it's game on.
It's game on. Oh, umesema kwamba Fortune Sacco you don't say never until it's ana ni ule nguvu mpya, jezi nambari 13, kijana Ngei Jesse, baada ya kona safi iliyochongwa alibaki.
Yes.
Nadhani hapa hivi kijana Ebrima Sane angefanya angalau vizuri kujaribu kumtoa kwenye ule mpira. Vile waliruka pale hewani ni kana kwamba hakumakinika na kumkabidhi huyu kijana Jesse nafasi nzuri sana ya kupunguza idadi ya mabao. Kwa sasa hivi Fortune Sacco amefunga mabao mawili. Timu ya City Stars wanaongoza bado kwa mabao matatu.
Safi. Wanaanza tena mapishi. Mwamuzi anasema vipi kwamba acha ngoma iendelee. Ameguswa chini, ameguswa kichwa yule nafikiri kijana huyu ambaye ni jezi 17 mgongoni si mwingine ila ni beki yule Kirari Peter.
Hiki ambaye lakini ile ndilo tukio, ilikuwa ni kichwa kizuri, na mara nyingi unajua ukilala on the job basi yanakuharibikia, sio?
Bila shaka ukiangalia vizuri kasi ya mechi pia inafanya majeruhi mengi yanapatikana. Na ukiangalia kwa sasa hivi, tukiangalia lile tukio ambalo aliruka peke yake, na nadhani Brima Sane poor in defending, nadhani ni jambo ambalo kocha pia atakuwa anajaribu kuangazia. Na City Stars vile walidhani mechi hii basi iko katika hali nzuri, basi watakuwa wanafikiria mara mbili, wajaribu kutafuta bao lingine na kufanya pia Fortune Sacco to sweat for the draw.
Haya, tunapindisha tena ile moja, lakini ngoma itatoka, itakuwa ni amrusho. Ngoma inadondoka kando na wanaanza tena ile ya chini kwa chini, mpira mchezo ule wa juu kwa juu fresh, na wanakosa kuwakilisha, wanakosa kutumia nafasi yao nzuri. Nakumbuka nilivyokutajia ni kwamba mechi hii inakuwa na uzito aina yake hapa. Tani moja nzuri, atafanya nini? Goalkeeper anatoka langoni, angalau ameokoa moja. Unajua kule kufungwa mawili mapema, mwenzangu Greg, kuna haribu sana hesabu, sio?
Kuna haribu hesabu, manake wajua kwamba labda mlikuwa na mpango fulani alafu haujafanyika vile mlivyokuwa mnakusudia, basi inakuwa ni vigumu, unasema back to the drawing board. Wakati huo huo mshambulizi mwingine wa City Stars kidogo atakuwa anaingia uwanjani.
Ndio
It's all attack.
wakati ambapo inachezwa moja refu.
Ndio, na nadhani itakuwa debut yake kijana Paul Odhiambo, kijana ambaye katokea pale FC Leopards, kacheza Sofapaka, kacheza Mount Kenya.
Ndio Polo Katwa.
Ehe. Kwa hivyo ni experience inaingizwa pale kujaribu kuimarisha ile safu ya ukati na safu ya ushambulizi wa timu ya City Stars ambao kidogo wanaongoza lakini hawako comfortable.
Haya, sasa mambo yanakwenda, tuone mambo hali kama itakuwa fresh kwa timu hii. Ndio Okato anaingia nafasi ya Gesa.
Kidogo Agesa alikuwa amechoka. Na ukiangalia kijana Paul Odhiambo Katwa ni kijana ambaye analeta mwelekeo mpya ama new dimension katika yale mashambulizi ya timu ya Nairobi City Stars. Ako na kasi kushinda Agesa, ako na ile experience na nadhani tushuhudie tuone, huwezi sema sana.
Ndio.
Labda tushuhudie tuone kama ile system yake ita click, ile ambayo tunamjua ita click na timu ya Nairobi City Stars.
Haya, safi. Ngoma ina kuwa vile ilivyotaja awali, inatoka kule pembeni, anajaribisha kuweza kukata mpira, lakini anakwenda ndivyo sivyo. Na ukiangalia basi huyu ni nguvu mpya yule kijana ambaye amekuja angalau aweze kuleta mwamko mpya katika timu hii ya Fortune Sacco. Inageuzwa kule katikati. 3-2 ndio scoreline, City Stars wakiwa wanaongoza. Fortune Sacco ndio ambao wana mawili yale. Kidogo yule anasukumwa kando kabisa na dondoka. Kumbuka kwamba Betin, ukituma neno Mariga katika 29456 basi unahakikisha kwamba umejiunga nao, unakuwa na nafasi nzuri ya kuwekeza. Tuone kile ambacho kitakuwa kinafanyika hapa. Hili ndilo tukio ambalo Tunalizungumzia, aliweza kupiga ule mpira kwa kichwa kabisa kando, na basi wakapata, akajaribu kuachilia bazoka lakini kakosa kulenga ndipo. Na basi ngoma wakati itakwenda moja kwa moja hadi kwa goalkeeper, lakini hajasumbuliwa sana huyu goalkeeper Khalil Vincent hata kama amefunga mawili
Kipindi cha kwanza alisumbuliwa, kavyogwa mara mbili na kijana Stephen.
kidogo tu.
Nadhani ile kusumbuliwa ambayo hajasumbuliwa ni kupigiwa mashuti. Lakini kama ni kazi ameifanya.
Haya, ngoma itakuwa ni amrusho. Anajaribisha kuona hali itakavyokuwa kule nyuma, lakini kwa ndivyo sivyo, poteza ile nafasi ya kuweza kuwakilisha ama kuhakikisha kwamba wanapata kitu. Ngoma goalkeeper anadaka na ataganda nao kule Zuliani, itabidi waanze ule mpira mbele, anautuliza vema, kisha anageuka na kufinya kitu Zuliani, lakini inakuwa ni mbovu. Na ukiangalia jambo moja mwenzangu Greg nilivyokutajia ni kwamba hawa Fortune Sacco hii ndio ile time yao, na wanajua kwamba wanaweza kupata ile goli la kusawazisha.
Ni time yao ndio, na nadhani baada ya kufunga lile bao la pili ni wako na ile imani kwamba wanaweza pata bao ambalo litawaregesha kwenye mechi hii na labda kutafuta bao la ushindi. Ukiangalia kwa sasa hivi dakika 62 tuwezi sema kwamba mechi imekamilika, bado ipo kazi. Ni labda City Stars waendeleze mashambulizi ama wakae kule nyuma wapigwe tena na vijana wa Fortune Sacco.
Safi. Jaribisha tena kule kwenyewe na mambo, wakati ambapo anajaribu kuonyesha kile ambacho kiliweza kutendeka tukio lote lile. Sengele nyuma ili uweze kupata ufahamu kabisa. Ngeko, lakini pigo ule mpira pote pote katika eneo. Unajua mara nyingi mwenzangu Greg, ukiona pameharibika
Ondoa uchafu.
ndio uchafu. Inachezwa ile tam, lakini alikuwa ameotea, ndio alikuwa ameotea. Hata mimi nimeiona kitambo sana hiyo Greg. Unafikiri City Stars wanapaswa kufanya nini kuhakikisha kwamba hawafungwi bao lingine?
Kwa sasa hivi unaweza sema kwamba kijana Wainaina akiwa pale katikati na kijana Ebrima Sane wajaribu kuhakikisha kwamba wametuliza ile kasi ya vijana wa Fortune Sacco ambao ni wepesi sana wakipata mpira pale katikati. Nao Fortune Sacco wahakikishe kwamba wazidishe mashambulizi. Maanake tunajua kwamba City Stars wamefunga mabao mawili katika muda wa dakika 2, kwa hivyo wanaweza fanya chochote.
Inachezwa ile chini kwa chini, lakini mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Ile mpira kando, bado wanaingia wale, cross nzuri inakwenda ule upande mwingine, lakini mwamuzi anaachia, anasema tuiache. Na nilivyokutajia ni kwamba mambo yanazidi kuwa mabovu hapa. Anajaribu kuingia kuangalia kusukuma sukuma ule mpira pembeni, lakini mwamuzi anasema kwamba tuiachie hapo. Haya, Greg hapa anakuambia lazima kutakuwa na yule wanavyosema mkunwa hapa na yule ambaye anakunwa. Kwa nazungumzia City Stars, ukikuna huku kwingine basi Fortune wanakuna pia kule kwingine. Cross nzuri, kipa anapangua. Defender anatoa. Mbona tabasamu Greg?
Nategemewa kuna nini? Kuna nazi, mpira, wanakunana kwa ndio.
Mpira anavyotaja wenyewe wanakunana wenyewe kule ndio.
Wajua ndio manake lazima uvae shin guards. Lakini tukiangalia lile tukio ambalo Paulo Kato alileta ile cross nzuri, Kidogo goalkeeper Kinywa hajamakinika. Na ni nafasi ambayo naweza sema kwamba ilikuwa nafasi rahisi sana kwa vijana wa timu ya City Stars. Lakini upande ule mwingine wapata kwamba wanapofanya hivyo basi pia ile safu yao ya ulinzi kidogo inazembea kidogo, na tunaona wamepata nafasi nzuri sana vijana wa Fortune Sacco, na ikiwa Sean Opora atakuwa anachukua nafasi hii vizuri, basi atakuwa anamtatiza goalkeeper Vincent Halili katika lile lango la timu ya Nairobi City Stars. Kwa hivyo tusubiri tuone vile mambo yatakavyokuwa, na nadhani ni nafasi nzuri sana vijana wa Fortune Sacco kujaribu kuregesha bao na kufanya mambo yao matatu kwa matatu.
Haya, safi. Basi tuweze kuona hali itakavyokuwa hapa kwa timu hii. Leo naambizana, naambia hapa hapa tuweke hapa, tusukume hapa, lakini kubwa ni kwamba lazima wahakikishe kwamba wanatumia hiyo nafasi kwa njia nzuri. Chezwa kwa sekunde chache, Greg, kwa nafikiri ule mpira upo nyavuni ule.
Kidogo uzame nyavuni. Ni nafasi ya mpira ambao umepigwa kwa ustadi kabisa, lakini nadhani kidogo kimo kilikuwa juu. Ingekuwa sentimita 3 ama kadhaa chini tungekuwa tunazungumzia mambo mengine, manake goalkeeper hakuwa ameuona mpira ule.
Kwa chini anakwenda chini yule. Nafikiri pia wanajaribu kupunguza ile kasi ya mpira, sio? Hawa vijana wa City Stars wanajaribu kupunguza ile kasi ya mpira. Nafikiri wameona jinsi ambavyo Fortune wanacheza wakati huo, wakasema kwamba hapa hao inabidi tuweze kupunguza kasi yao, sio?
Wapunguze kasi, manake baada ya kukosa ile nafasi ule upande mwingine kijana Ibrahim Sane, mpira ulipigwa mara moja na kuwatatiza hao vijana wa timu ya Nairobi City Stars ambao tunaweza sema kwamba kidogo ile safu ya ulinzi iko na mchecheto kidogo, hawana ile kasi ambayo tumekuwa tukiwajua nayo.
Na tunashuhudia tukio lote kwa jumla, liweza kuruka nafikiri na kaugonga ule liweza kujigonga kule pembeni, ingawa sina uhakika na hilo. Haya, nazidi kuwa ndio hayo basi. Nafasi kama hizi kama hawatumii wenyewe watakuja kujutia.
Shida jambo hapa.
Haya, angalia kile ambacho kidogo hawa naambizana. Nafikiri kocha anajaribu kuwatia moyo, anawaambia wasife moyo kwamba wanaweza kupata kitu, sio?
Ukiwa kocha lazima ujue kwamba wewe ni mkufunzi kwanza, wewe ni kama mzazi, wewe ni kama ndugu na pia ni rafiki. Unaongea na wachezaji wako vizuri, unahakikisha kwamba wako katika hali bora. Hata kama wamefungwa, basi unawaambia kwamba bado wako na uwezo.
Naam. Ndio hii tukio ambalo tunashuhudia, ile bao ambalo liliweza kufungwa, goalkeeper alikuwa amebwagika hapo. Kusema kweli Greg, hata kama kuna kulaumu goalkeeper hapo huwezi kulaumu. Kisha Richard Luvualu, kitu ambacho aliweza kupiga kuwekelea kwa uzito na kisha ikachezwa fresh, akaangalia afanye nini, moja mbili, akamtafuta yule tena Sane akamalizia hapo. Hawezi kumlaumu goalkeeper.
Mabao yote mawili naweza sema kwamba wale mabeki wa katikati wa timu ya Fortune Sacco kidogo hawakuimarika na wakabidhi hawa washambulizi wa timu ya Nairobi City Stars nafasi rahisi sana za kufunga mabao hayo. Ukiangalia yote ni makosa ya wale mabeki wakiongozwa naye captain wa timu hii kijana nani?
Sasa kiangalia bao jinsi ambavyo limefunga kwa njia ya kistadi kweli. Tazama sasa ambavyo huyu aliweza kupigania ule mpira pembeni na jinsi ambavyo aliweza kufanya yale mambo.
Hili ni bao ambalo timu ya Fortune Sacco wamefunga bao la pili.
Ndio.
Hii ni baada ya kijana Ebrima Sane kutomkabidhi vilivyo huyu mshambulizi wa timu ya Fortune Sacco ambaye alifunga bao hilo kwa urahisi sana.
Safi. Ndio hali ilivyo kufikia sasa. Wakati wanaanza kule kando tena chini wenyewe najaribu kusukuma ule mpira angalau waweze kupata kitu, lakini mambo yanakuwa tofauti kidogo.
Inakuwa ni cross nzuri, kichwa wanapata ndio la kusawazisha kuwarejesha mchezoni. Bao kwa njia fresh kabisa. Mwazizi Ali anawainua wachezaji wake, anawaonyesha jinsi ambavyo inafanywa. Kwa sekunde chache nilikuwa nahisi kwamba ule mpira umeondolewa nyavuni, lakini kumbe ulikuwa umeelekezwa nyavuni. Ni 3-3. Wanasherehekea, wanafurahia. Hawakutarajia kwamba mambo yangekuwa hivi, haswa baada ya kufungwa yale mawili mapema mapema. Greg, fikiri I told you don't write these guys off. Angalia hata kocha anajua hilo.
Kocha Haji anajua kwamba wakicheza mpira na kufikisha pale katika eneo hatari, basi watakuwa wanapata bao, na tunaona kwamba baada ya City Stars kulegea, Fortune Sacco wakapanda na wamepata mabao yote mawili, sio kubahatisha. Mabao yote mawili yametoka upande mmoja, upande wa kushoto, cross ambazo zimetoka upande ule na zimepata wale mabeki wa timu ya City Stars kana kwamba wametulia. Na nadhani pia yale mashambulizi yale mabadiliko ya timu ya City Stars kidogo hayakukuwa ya hesabu nzuri, manake wangejaribu
Na hili ndilo ambalo tunashuhudia tukio nzuri kabisa. Ngoma kwenda pembeni, cross safi, kichwa babake.
ni bao naweza sema kwamba limejengwa na kijana Kang'ethe Richard baada ya kuunganisha ile pasi iliyotoka kwake huyu kijana Mutua Robert, kichwa safi kutoka kwake Mwazizi ambaye hatuwezi mlaumu goalkeeper pale, manake kijana Ocheng Rogers alisimama tu, hakujua kwamba Mwazizi anatokea wapi, na ikawa ni nafasi ambayo naweza sema kwamba ilikuja on a golden platter. Goalkeeper Halili alijaribu kufuata ule mpira lakini it was a little bit too late.
Sema golden plate. Haya, dakika inakuwa ni 72.
Fortune Sacco wanafaa wakicheza hapa kila siku, manake entertainment iko, mabao yapo, mashabiki wanafurahia na kila mtu anaenjoy mechi.
Mashabiki wanafurahia. Goalkeeper wakati huu anatoka langoni kudaka ule mpira vema. Nachezwa nzito nzito. Anasema kwamba ama kipa anasema kwamba hamnifungi tena kufikia wakati huu. Greg, hapa tayari nikueleza kwamba kuna utamu na nikakueleza kwamba usihesabu kwamba wameshinda hawa kabla mwamuzi aweze kupuliza kipenga.
Vile nilivyokuelezea kwamba timu ya Fortune Sacco ukiona kipenga cha mwisho kimelia, basi ujue kwamba tumeshinda, tumedraw ama tumepata yale matokeo ambayo tulikuwa tunayakusudia. Lakini kwa sasa hivi hauwezi sema kwamba mmewashinda. City Stars walikuwa mbele mabao 3-1, wakalegea kidogo, samahani. Basi nao Fortune Sacco wakarudi tena kwenye mechi na saizi wamepata mabao mawili na wako juu ya City Stars kwenye mchezo. Angalia kwa sasa hivi possession yote iko ule upande mwingine.
Cross ile ya chini, atafanya nini na ule mpira? Anakosa kulenga ndipo.
Nilikuwa nasema kwamba ningekuwa kocha wa City Stars ningeingiza labda walinzi ama niingize viungo wakati, kwa sababu nilikuwa naongoza mabao 3-1, lakini ameingiza Polo Kato mshambulizi, Herite Luvwalu mshambulizi, ameingiza kiungo mmoja peke yake. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana, manake wale wengine wote wanafikiria mambo ya forward play, tucheze ball tupeleke mbele.
Nafikiri labda kule kuweza kuingia alikuwa anajua kwamba anaweza kushinda.
Ndio walikuwa uongozini mabao 3-1. Ebrima Sane, Okatwa, Herite Luvwalu, Agesa alikuwa pia mule uwanjani.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza sema kwamba walikuwa na washambulizi takriban 4 kwenye uwanja.
Haya. Sasa tuweze kuona mambo yatakavyokuwa hapa. Inachongwa lakini ngoma inadondoka nje baadaye. Hili ndilo tukio. Zungumzia Greg hii build up.
Build up sawa, build up ambayo ilianza na kijana Mutua Robert ambaye alimchambua huyu kijana jezi nambari 7 Kang'ethe Richard ambaye hakusita, alijua kwamba Mwazizi ana make ile run, na baada hiyo ikawa ni rahisi sana kijana Mwazizi kupiga ule mpira kupitia kichwa na kufanya mambo yakawa 3-3. Naweza sema kwamba this is the move of the day.
Haya. Anasema kwamba kwake anahisi kwamba ndio move of the day. Dakika zinazidi kuyoyoma, ni 3-3. City Stars goli moja ama tatu na vijana wa Fortune Sacco magoli 3. Mambo yanakuwa ndo hayo, inachezwa moja tamu.
Kisha moja watafanya nini na ule mpira? Sasa kulenga ndipo na ngoma baadaye inadondoka nje ile. Ngoma inadondoka nje ile. Nasema kwamba wacha ngoma iendelee tamba. Ngoma wanaanzisha kule nyuma tena vitaratibu. Wakati Betin pia maelekezo kwamba ukituma neno Mariga katika 29456 ama ukiingia katika ule mtandao wa betin.co.ke basi unacheza live. Bado wanazidi kutamba vijana timu ya Fortune Sacco. Dakika 76, mpira mzuri kule kando. City Stars wale watafanya nini? Ingia eneo la hatari. Inachongwa cross, lakini namna gani? Ilikuwa inaonekana ngoma kwamba haina lolote, lakini karibu mambo yaweze kuharibika. Mambo yanazidi kuwa ndivyo sivyo. Dakika ikiwa ni ya 77 basi mambo yanakuwa mabovu kidogo, inakwenda ndivyo sivyo. Dakika ikiwa 78, mwamuzi anasema kwamba ile ni foul bila shaka. Mambo yatakuwaje hapa? Anakula kadi nyekundu na ni tayari walikuwa wafanya badiliko.
Kadi nyekundu na walikuwa washa badiliko. Oh no.
Anaharibika hapa, panaharibika,
VAR yahitajika.
panaharibika,
VAR yahitajika.
panaharibika.
Sasa nani ataingia langoni? Tukiangalia tukile.
Hili ndilo tukio. Zungumzia Greg hili, sababu amemtoka kaendea pale ule mpira. Oh no, dangerous, it's dangerous.
That's a red card. Dangerous. Nashindwa alikuwa amekuja pale kufanya nini? Manake ukiangalia beki alikuwa amemiliki mpira.
Bila shaka
Beki alikuwa shaumiliki mpira, mambo ya oh, kinywa. Too bad for the boy. Nadhani hakuwa amejitayarisha kwenye mechi hii.
jambo ambalo ya kutarajia, lakini tayari ishatendeka. Kadi nyekundu kwa kinywa. Kule unasikia wanamuita Kenywa.
Unajua kwamba
Na hilo Greg, na ni penalty ambayo wana faidi basi. Inamaanisha kwamba kuna mchezaji mmoja ambaye itabidi Greg aende kufanya kazi kule, sio?
siwezi dhubutu. Siwezi dhubutu manake all eyes on you. Unajua kwamba
Lakini kule tayari ukienda ni ku haya
itabidi mchezaji mmoja aingie pale langoni awe kama goalkeeper, manake walikuwa shamtoa ule goalkeeper alianza mechi Chege Peter. Walikuwa sijui kama walikuwa wamemaliza mabadiliko yao,
ishatendeka, tuweze kuona tukio lenyewe.
lakini bado hata kama wamefanya mabadiliko yao, magolkipa ambao huingia huwa kwenye ile ratiba ya wachezaji wa mechi ni wawili
Safi.
ambao wamesajiliwa.
Kuna wale nakumbuka nimeiona wakiwa, lakini anatoka nje huyu. Haamini kile ambacho kimetendeka.
Nadhani hakumakinika, maana ukiangalia beki alikuwa amedhibiti ule mpira, haikuwa goal scoring opportunity, lakini
Nafikiri na
sijui anajaribu kujustify nini.
it has already happened.
It's happened, lakini ukiangalia he needs to learn.
Tayari amefanya kosa.
Ashafanya kosa, he needs to learn. Anafaa kujifunza kwamba hii sio tournament, hii ni ligi.
Ndio.
Ukifanya kosa moja ambalo linaonekana, basi umewaumiza wenzao.
Kwa sasa hivi angalia wanajadiliana ni nani atakayekuwa goalkeeper.
Na tukio lenyewe ndilo hili ambalo limepelekea kaweza kupata hiyo ni kadi hiyo. Alifanya makusudi, alimpiga teke makusudi
Nikiangalia vizuri kijana Kikinyo Henry alikuwa ameudhibiti mpira.
bila shaka.
Ndio.
Na navyozungumza ni kwamba ni tukio ambalo ni nzuri, nafikiri ni funzo kwake wakati mwingine, kwa sababu huwezi kuruka pale alafu unampiga mwenzako teke Greg.
Ni jambo la kutamausha kusema ukweli. Na nadhani wanapiga badiliko la goalkeeper mwingine atakuwa akiingia.
Nafikiri ndio huyo. Aha, jezi nambari 20.
20. Amevaa tu ile jezi la Peter Kinywa, lakini hatujui goalkeeper ni nani.
Acha tujue nani kwamba anaingia.
Labda tuarifiwe ni nani anaingia nafasi ile.
Haya,
Wow, 3 goalkeepers playing on the same day.
it happens. Basi ndio hivyo tayari. Huyu ndiye ambaye amekuwa sacrifice, kijana Ali, mfungaji wa bao. Na basi tutakuwa nakueleza nani ambaye anaweza kuingia, jina la goalkeeper.
Nadhani jezi nambari 15 Ali Juma Mwazizi ndiye atakayekuwa goalkeeper.
Yule ametoka, Mwazizi yuko nje. Mwazizi ndiye amekuwa substituted.
Hapana, amekuwa substituted. Lakini sasa
Kueleza labda kipa ndio nani. Haya.
mwelekezi wetu labda tueleze kipa anaitwa nani?
Safi, tuweze kuona ile penalty jinsi itakavyochongwa. But I think it's also a lesson. Abich, jamaa ambaye ana experience huyo, amechezea timu nyingi, amechezea Mathare, amechezea Sofapaka. Ya timu gani tena? Nyingi tu.
Sony Sugar ndipo alipoanzia.
Sony ndio.
Amekuwa pia FC Leopards
Wakati fulani
wakati fulani.
anafunga. Ni 4-3. 4-3. Tayari ashapata yale. Nafikiri pia kujaribu kupoteza muda wale. Kama wanapiga tu shukrani zao.
Wanaomba dua manake haijakuja rahisi.
A beach experience.
Experience imedhihirika pale. Lakini ukiangalia pia mabao mawili ya timu ya Fortune yametokea upande ule ule kwa experience. Upande ule wa kulia.
Haya. Sasa wanaanza ule mpira. Sasa tuone kama Fortune Sacco. Tuliweza kuona vijana wa Administration Police wakitoka nyuma dhidi ya Fortune Sacco wakiwa wachezaji 10 na wakapata sare ya 3-3, sio?
Ndio. Nilikuwa mechi ambayo tunaweza sema kwamba Administration Police walikuwa wameshinda na timu ya
Nakumbuka kadi nyekundu ilichezwa, ilikuwa yule kijana Asumwa.
Asumwa.
Ambapo anaingia City Stars, lakini wakati goalkeeper anatoka. Huyu si mchezaji, ni goalkeeper.
Hatujui jina lake, lakini
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo amedaka ule mpira, huyu ni kipa huyu.
wajua kwenye timu lazima tukiangalia lile tukio, ile penalty,
Ndio hiyo.
ustadi ulio wa ndio aliiona, lakini kidogo ile kasi ya mpira ilikuwa iko juu na hakuna jambo ambalo goalkeeper angefanya katika nafasi ile ila kuokota ule mpira na kurudisha katikati mwa uwanja.
Kipa aliona Greg ndio.
Lakini ukiangalia vizuri kasi yake kijana Paul Okato kwa mara nyingine inadhihirisha kwamba ni kijana ambaye ameleta mabadiliko katika ile safu ya ushambulizi ya timu ya Nairobi City Stars.
Haya. Mchezo moja. Fuatilia ule mpira na tuone mambo yatakavyokuwa hapa, kama kweli watagonga ndipo ama labda kwa panaharibika. Na kubwa zaidi nilivyokueleza Greg ni kwamba hapa lazima kujituma, sio?
Kujituma lazima, manake vijana wa Fortune Sacco they have nothing to lose. Wahakikisha kwamba labda wamepata bao la 4 na kufanya mambo ikuwe sare. Ukiangalia kwa sasa hivi wako na uwezo, manake hawatishwi na zile scoreline. Tumeona kwamba wamekuwa chini bado wakaregesha mabao mawili.
Naam.
Sasa hizi tu ni makosa ya goalkeeper ambayo yamefanya kidogo,
Piga ile. Wakati ambapo nazungumzia hilo ni kueleza kwamba hawa tayari wanajua kwamba they have nothing to lose. Mwenzangu Greg juu tayari wako chini ndio.
na wanaonyesha kwamba wanaweza funga mabao.
Safi, tuweze kuangazia hilo.
Panadaka, na nafikiri pia anaweza tumia muda mwingine ili aweze kupumzika kidogo. Na ndio hili tukio Greg.
Goalkeeper hakudhibiti mpira, manake it was better kama angeupangua. Alijaribu kudhibiti pale hewani, nikawa ni vigumu yeye kuumiliki, basi ikawa karibu nafasi ya wazi sana ya timu ya Nairobi City Stars.
Yes. Dakika ya 86 jaribisha ili kuweza kuona mambo yatakapokuwa. Ile ngoma ili kuweza kujua mambo yatakapokuwa, lakini inadondoka nje. Atakuwa anarusha ile mpira beach. Basi sema kwamba veteran amerusha mpira vibaya.
Oh, anafanyika kote, lakini shida ni wanaikabidhi timu ya Fortune tena
Cheza cheza na mahali hatari mwenzangu Greg.
hatari sana. Unajua kwamba ile safu ya ulinzi sio imara kama tunavyodhania, ingawaje wako na ile experience, hatuwaoni wakionyesha ile experience sana sana wakiwa wamesakamwa na vijana wa Fortune.
Safi inachezwa ile kando kando, lakini ngoma inadondoka nje tayari. Dakika zile 87, kibendera kile cha assistant referee kinapapaa juu angani kuonyesha kwamba alikuwa ameotea tayari. Then ngoma inachezwa ile itakuwa inadondoka nje kabisa. Wanaanza mapishi wale. Nafikiri Greg, wale Fortune Sacco wanajua kwamba wanaweza kupata kitu.
Ukiangalia kwa sasa hivi wanacheza ni kana kwamba wanakata tamaa, sidhani kama leo wako na ile imani.
Kizaza kule ile tamu, chenga safi ya pili tamu. Namna gani ule mpira aliweza kuinua, nafikiri umekwenda tu nje ndio.
Sentimita kadhaa juu na nadhani Heritier Luvualu kimo chake akingekubali.
Na wapo chini wachezaji wawili wale. Kuna mmoja yule ambaye ameguswa. Mwamuzi nafikiri ameona tukio hilo. Na ukiangalia ule mpira alivyo mchezo nini, wanakosa kutumia ile nafasi. Ni tamu ile inachezwa namna gani, wanakosa kutumia ile fursa, wakati ambapo hali inakuwa mbovu. Anzisha kule kwa juu tena kwa njia nyingine ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau inakuwa shwari hapa. Lakini kubwa zaidi ambalo nalizungumzia Greg ni kwamba tayari kama ishakwisha, dakika 5 zimeongezwa.
Bado mechi hizo dakika 5 ukiziangalia vizuri, timu zote mbili zinaweza kupata goli. Ukiangalia hakuna yule ambaye amekaa chini kusema kwamba basi mechi imekamilika. Kila mtu anajaribu kuhakikisha kwamba anapata angalau bao lingine, watafute bao la kuongeza.
Tuone kama kweli watalipata ama watapata magoli, mahali itakuwaje hapa. Mwanzo ule mpira kando, Rusha tena. Chezo ile cross nzuri. Anapangua ule mpira, piga pote la pote. Nilikwambia kwamba huyu kipa anajua kazi yake mwenzangu Greg.
Tunaweza sema kwamba labda angeanza kungekuwa na score tofauti. Ukiangalia vizuri, amecheza vizuri kadri ya uwezo wake. Baada ya wajua, sio rahisi uingie tu pale alafu uhakikishe kwamba unazuia yale mashambulizi ambayo mpinzani anayaleta. Na kipa huyu tangu aingie, nadhani amefanya ile organization, amehakikisha kwamba wale vijana wa Fortune, ile safu ya nyuma haivuji tena kwa urahisi.
Abich. Na ule mpira unadondoka unatoka. Bado wale wanang'ang'ana angalau waweze kupata kitu. Bado dakika 3. Hiyo napandisha ile moja. Nafikiri hata City Stars wanajiamini, wanajua kwamba hapa tayari wameshinda.
Wako mbele na wanajua kwamba lazima wahakikishe kwamba mpira umebaki katika lile eneo pinzani. Hawana haraka ya kuanzisha ule mpira, manake wanajua wako mbele, kifua mbele, mabao matatu kwa manne kwa matatu. Alama zote tatu ziko karibu. Bado mechi dakika chini ya 2 itakuwa imekamilika. Kwa hivyo watakula muda wao na kuhakikisha kwamba wanafanya mambo yawe mazuri katika upande wao.
Safi, wanaanzisha ile ngoma nyuma taratibu. Anapuliza kipenga, anasema ndivyo sivyo. Ukiangalia pale goalkeeper anajaribu kuupanga ule ukuta wake. Nafikiri pale kichongwa vizuri itakuwa nyavuni Greg.
Heritier Luvualu tunajua kwamba anagula kushoto nzuri, nadhani atakuwa anajaribu kufunga bao kutoka eneo lile.
Nachezwa ile lakini wanakataa. Jaribu kupanda panda. Foul. Geuka ule mpira cheza, alikuwa anaupiga ule pote la pote. Nusra aweze kuzalisha timu yake njaa. Ni 4-3. Bado dakika 1.5. Jaribisha ule mpira kando, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Anachezwa ile moja. Mahali pazuri, mahali patamu, piga la kusawazisha, ndio wanapata la kusawazisha, wanapata la kusawazisha, wanapata la kusawazisha. Na kama sijakosea ni nguvu mpya. Uwanja unageuka pale, halijawahi kutokea hili, hawakutarajia. Nafikiri mchezaji Kang'ethe Richard yule ambaye ameweza kufunga la kusawazisha. Greg, zungumzia hilo.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kijana huyu kapata mabao mawili hivi leo. Ukiangalia ile krosi, mabao yote yametokea ule upande wa kulia, na nadhani ile safu ya kati ya timu ya City Stars hakustahimili kabisa yale mashambulizi ya timu ya Fortune Sacco, na hivyo ndivyo mechi inavyokamilika mabao 4-4.
Safi, basi hali inakuwa ndivyo hivyo. Shukuru anafurahia. Na ukiangalia yule Amboko hajafikishwa, wengine pale pande ile vijana hawa wa timu Fortune Sacco walikuwa
Ni mechi ambayo tunaweza sema kwamba imekuwa the highlight of the weekend, maanake ukiangalia timu zote mbili zilianza mechi hii na nia moja, kupata magoli ya mapema. Tukiangalia kipindi cha pili kilikuwa tofauti sana na kile kipindi cha kwanza, maanake magoli mengi yametokea katika kipindi cha pili. Kijana Ibrahima Sane.
Battle it out for a ticket to the national finals and 200K cash exclusively on Bamba Sport, Bamba TV Channel 6.
Chapa dimba na Safaricom, twende La Liga.
Homeboyz Rugby Club is a young club compared to the rest of the big boys, but they are a force to reckon with. For any new club, it's very difficult to establish themselves, but the DJs, as they are popularly known, have been a cut above the rest since its formation, if their recent success is anything to go by. The DJs' journey has been a journey of determination since it was formed, scaling the heights of rugby and moving from strength to strength in trying to shift the rugby balance to their favor.
Homeboyz RFC, actually, this is our 8th year since it was formed. It's a long journey, I think, building the club from scratch, having young players. Our aim for building this club was actually to give young players a chance to play, because I was in KCB. We had won Kenya Cup 3 times, and we had a bulk of players that most of them didn't have a chance to play in the Kenya Cup or even a ESS side. Forming Homeboyz, basically our aim was to give chance to the young talent from other clubs and basically from straight from school. So yeah, that's where we started, and our program was first we see how we can grow as a team with young players straight from playing a few university games. Then we went to ESS, whereby we played first season we played 16 games. Good enough, we were able to win all the games.
But then we were not promoted to Kenya Cup, so because we were not KRU affiliates by then. So we did our papers and we are forced to play another season, another ESS side again. So we played a total of 32 games at the ESS level. Then we were promoted to Kenya Cup.
The club's policy has always been giving the youth straight from high school a chance for them to showcase their talent with an aim of nurturing them up until the national level.
The journey has been good. One of our policy was if we are able to select young players from basically from Western region, and maybe their parents or they can't get accommodation in Nairobi. So our policy was we do a proper selection during nationals and regionals. Then after school, you talk to your parent. Then if you're able to come to Nairobi, we accommodate you. And it was a responsibility for parents to get a college whereby you're able to go and school. Then you play for Homeboyz. So basically, if we accommodate you and we provide food, training facilities, kit, then you are sorted. Then we give you like a couple of years, like 2 years, you should be able to get to the top of Kenya Cup, playing Kenya Cup side, or otherwise playing for the national team by then.
Well, Homeboyz, what has been their selling point was that they have been able to tap into young players especially from Western Kenya and from Nyanza. Paul Murunga, who was their coach and who is now the Kenya Sevens coach, is very big on developing young talent. And in that 9-year journey, a good chunk of those players have come from Kakamega High School, Chavakali, Vihiga, maybe one or two from St. Mary's Yala, one from maybe I think Maseno. But the bedrock of Homeboyz has been Western Province. And they've been able to get young players from there, and they've been able to develop them. And that is where they've been able now to have a steady flow of those players from Western Province. Because he goes there, he doesn't have to sign players from Harlequins or Impala or Nondies. As long as he can develop those players in 2 or 3 years' time and they become good players, by the way, who are able to play both 15s and 7s, I think that has been their trick, and that's why they've been able to beat even clubs who have been there for a longer period.
The system definitely did work, with the evidence of Homeboyz players being called up to the national team level when it started.
So that program has really worked. I think it was one of the best program as a club, because for the first 4 years, I think the guys that we started with, we saw Augustine Lugonzo in the national team, Alvin Otieno in the national team, Bush Mwale, we had Oscar Ayodi. All of that group went straight playing sevens in the national team. And of course, a few of 15 players again were able to join the 15 aside.
So far, I'm impressed. That's the least I can say. If you go back to the sevens team, they had guys like Juma, like Olindi, like Mark, who was the top try scorer, and he's only 19. So guys are coming through the ranks, and at Homeboyz they give them that opportunity, which is amazing. And us more experienced folks, we also take a leaf or two from the young guys, which is amazing. They bring new energy to the team. And going forward, I know they're going to help us to achieve the top goal, which is the Kenya Cup.
In the sevens platform, we have Johnston Olindi and we have Mark Wandeto. Those one for sure, they are ready to go and play to face the world in terms of playing. We still have Don Odhiambo, who is still playing with us and has also played a few of sevens tournaments, and of course 15s right now. We have Collins Shikoli, who is slowly coming from injury, and we are seeing him playing very well. We have one of our player that was first called in the 15s, then he was dropped later on. We have William Difu, who is also playing so well. We have Steve Otieno, and of course we have Zeden Maro, who is still is only 20 and is with the 15 aside, supposed to travel to France. So we have a couple of them that I think they are coming through the ranks and they'll be okay in the near future.
The club has grown in leaps and bounds with the evidence of their current players representing the country in the national team level.
So this is our 8th year, and I think things are good. The club has really grown. Considering right now we have majority of players in all national teams. Currently we have 7 of our players that, in fact 8 of our players that are in the 15 setup that is going to France late this year to play repechage.
However, there's one player who stands out, Mark Wandeto, who has been the pick of the bunch.
He was top try scorer in the local circuit. I think ahead of everyone else with like 10 tries, considering he didn't play even the last leg.
Like Mark, who was the top try scorer, and he's only 19. So guys are coming through the ranks, and at Homeboyz they give him that opportunity, which is amazing.
Well, he's a good player. I think he really shone for Homeboyz a lot during this 7 circuit. What most people don't know is that by the time the 7 circuit was starting, Homeboyz had already played in around 2 or 3 pre-seasons tournaments. So they were able to see Wandeto playing maybe in Masaku Sevens, maybe in the Kitui Sevens, and that's why he was able to be fast-tracked to play in the 7 circuit, and he got his opportunity and took it well.
Homeboyz also invested in the women's team, who have also been exceptional, winning several tournaments this year.
Also formed a women's team 3 years ago. They were able to play like all the KRU tournaments and won most of them. This year alone, I think they played and won all the sevens tournament. So again, we have 7 of them in the national team that they are supposed to travel to Dubai late this year to play invitational side women competition.
In the Kenya Cup last season, the team was so close yet so far in their push for their maiden Kenya Cup trophy. They, however, made up for that loss with winning their maiden 15th trophy, the Enterprise Cup, by defeating Impala Saracens in a dominant manner 21-3 at the RFUEA grounds. They then capitalized on that momentum and gave a good account of themselves in the Stanbic National 7 Circuit, winning 4 of the 6 legs.
Last season we were a bit scrappy in terms of doing our plays. Most of our players were in the national team. Then last season, of course, we had a lot of guys that had had injuries. We had 4 of our guys, mainly backline, that went for surgery. We had Alvin, of which he didn't, Alvin Otieno did not play even the local circuit last season. And this season, I think we did a very good pre-season compared to last season. We had enough time to prepare. Most of the players were in camp when we were preparing both Division 2 and Division 1. Remember, this year alone, we were able to field 2 teams during Sepetuka, and our second side won Division 2 also. So then at Kabeberi, we also fielded 2 teams, of which Team 1, our first division, won the main cup, and our second division also got to the finals of Division 2.
Did a very good preseason. If you do a very good preseason, your players are fit. And also bear in mind that also Homeboyz have a lot of internationals. When you look at guys like Leonard Mugaisi, you look at guys like, who else? Charles Odhiambo. They have like 3 or 4 players who played for the Kenya Sevens team. That experience, of course, Oscar Ayodi now also, Augustine Lugonzo. All those guys have played for the Sevens team for the past 3-4 seasons. Now, you have a very good preseason, you play 1 or 2 tournaments, so you look at the combinations. Who can start where, who can be the hooker, who can be the scrum half. You add guys like now Mohamed Omolo, Israel Soi, who are signed from Impala, I mean, like the previous season, and you've got a match-winning team. And now what you just need to do is just now get the experience and the combinations right and the hunger to win. And that's what Homeboyz did. I mean, the first 2 tournaments, they were blowing away teams, by the way. Simply, I mean, because they had a very good preseason, they had done their strength and conditioning very well, and then the experience of these players, especially guys like Mugaisi, guys like Augustine Lugonzo. I mean, also Jeff Oluoch, who had a very good season with the Kenya Sevens last year. So you add all those pieces together, and that's why, I mean, Homeboyz were able to dominate the Seven Circuit. And I'll not be surprised if again come next year, they're able to win it again.
Christie's, as much as by the time we were playing quarterfinals, we had already won the circuit because of points. Our boys didn't look down. I think it was one of the greatest local circuit finals, playing against Harlequins in the finals. And of course, going to sudden death, whereby within a few minutes, our captain Mugaisi was able to kick and chase and scored a very easy try. I think that was the best ever game this season.
With the Kenya Cup 2018-19 season just around the corner, the team is gearing up to mount a strong challenge in trying to win their maiden Kenya Cup trophy, and with an air of optimism around the team, this could be their year.
We've got into two semi-finals, and we've lost to Kabras. So this season, the way we'll approach knockouts, it's basically different, and we are aiming to get to the finals and win Kenya Cup. Considering most of our guys are now exposed into the national team, they've been playing CAR and 15th championship, 15th Cup in the national team, and now are going for repechage. I think we'll be ready to win Kenya Cup.
A few things didn't go well. Tough luck, the bounce of the ball here and there. But all that is in the past, and we've learned from it, we've embraced it, and going forward, I'm sure we're going to be more competitive.
Well, I think it's all about, you see, once you get to the Kenya Cup playoffs, people really don't care how well you played in the season. It's all about taking your chance on that day and playing what I would call percentage rugby. Percentage rugby just means that when you get penalties, you take them. When you get those try scoring opportunities, you take them. It doesn't matter if the game ends 9-6 or 12-9 or 12-11. As long as you've progressed now to the next stage, that's what matters. That's what knockout rugby is all about. And that's one area which I think Homeboyz have not yet learned. Because for the last two seasons, they've lost to Kabras in the semi-finals.
I think after winning local circuit, we are ready to win Kenya Cup and defend our Enterprise Cup next year.
However, one team, Kabras Sugar, has denied them the Kenya Cup twice by beating them twice in the semi-finals, and the two teams encountered this season will be one to look out for.
Kabras away. It was a tough match, and going to Kakamega, mentally itself, it's a big ask. And the guys stepped up, guys were on form, and we stuck to our systems, and everything went well, and we won Kakamega. Unfortunately, we lost the same team in the semis, and hopefully we won't repeat that mistake again. So Kenya Cup, watch out.
When it comes to 15s, yes, I think they're able to beat us. They've won like three of our competition. We also won. They've never beaten us when we are in Kakamega, in their home ground. So, and we've never beaten them when we are in Nairobi. So it's a balance between us and them. And I think whoever is more focused when we meet will be able to win.
Probably not even, okay, yeah, yes, Kabras is one. The other nemesis is probably KCB, because there's a relation between KCB and Homeboyz. Homeboyz were always, they were like a feeder team to KCB before they broke away. So you'll find a lot of the players who play for Homeboyz had stints at KCB. And whenever KCB, I think in 8, 9 meetings or 10 meetings in the 15th game, I think Homeboyz have only beaten KCB, I think only once. So that just shows you that when mentally, when they come to playing KCB, I don't know what happens. I don't know if they feel that they're not ready to take on KCB. The same applies to Kabras. I think they've only beaten Kabras once. One of the very few teams to have beaten Kabras in their patch at home in Kakamega. I think I was there for that game, and I saw how Homeboyz came from behind to win that game. But the question is, can they do it now on the big stage when it's a Kenya Cup semi-final or a Kenya Cup final? That's now how we'll know that Homeboyz has matured and they've now reached now the big league. But when you're losing now in the semi-finals or in the final to the same two teams, because Homeboyz, look at the record against Impala, it's pretty decent. Look at the record against Harlequins, pretty decent. Look at the record against Nakuru, it's pretty decent. But those two teams seem to have a kryptonite over them, and that's probably why they can't be able to beat them consistently.
They may get off, they may get the one-off victory, but they cannot beat them consistently. And that maybe now will be the job of Simon Odongo now to ensure that we beat these two teams. Because if you can beat those two teams, then definitely you are champions of the Kenya Cup.
One man, however, is synonymous with the Homeboyz rugby team, Coach Paul Murunga. Coach Pau, as he is popularly known, has been with the team since its inception and has been a mentor to many of the boys in the squad.
He's amazing. He's amazing. Keep in mind that by the time we won the Enterprise Cup, our number 10 was 19 years old by then. So by the mere fact that he's giving such young guys the opportunity, and then they come and they steer us to victory, it's amazing. He's a good coach. He's a good mentor. And most Kenyan coaches can learn from him. Yeah.
Being a coach, I think the transition didn't start 2008. It was much earlier, 2004. Yeah, 2004, by then I was still playing for Armed Forces, Ulinzi in Jamhuri, Ulinzi RFC by then. So 2005 it was disbanded. Then later on I joined the KCB. So back in Ulinzi, 2004, we were able to bring kids during Sunday evening from Kibera. So Kibera is just next to Jamhuri. So Sunday evening we bring kids, then we teach them how to play, young boys to play, then later on they go home in the evening. Then in 2005, I was part of the Kenya Rugby development coach, coaching age grade, basically junior. So I was attached to several schools. I coached Lepik in 2005 primary. Then I coached St. Peter's Clevers in the one that is in town, and at Muthurwa Primary by then, 2005, 2006. Then 2007, I coached Lenana High School to national level, 2007 and 2008. So I took Lenana to Nationals for 2 seasons. Then 2009, now I was called for Kenya Under 19 as assistant coach to Micho Chola. From then, Micho Chola, I think thereafter went for sevens assignment, senior level. Then I remained with the juniors till 2014.
Well, I think he's done a very, very good job. I mean, Pau is a rugby man through and through. I mean, if you look at Pau's career, started off in Kakamega, then I think he went to Ulinzi, and then he went on to KCB, where he was part of the team which won on the Kenya Cup for 3 years in a row. He's a rugby man through and through. He has been coach of the Kenya Under-20 team for 8 years before he became now coach of assistant coach with Benji in 2016. So he knows his rugby very well. He's done a very good job with Homeboyz.
With the blistering performance in the Enterprise Cup and the National Sevens Series, coupled with the numerous players in the national team, namely Oscar Ayodi, Jeff Oluoch, Philip Ikambili, Joshua Chisanga, Patrick Ouko, Menengai Homeboyz will definitely be a team to look out for in the title chase.
Going for the top goal. We don't to dethrone whomever's there. I know Homeboyz can take this thing, and from we're going to pull. We're going to learn from the Sevens boys and take it a step higher. So I believe we're going to win the Kenya Cup, God willing.
Kenya Cup, I think it's a long season, and in between you'll meet several teams, and of course the usual top teams, KCB, Kabras, Impala, Harlequins. Of course they are good side. Even Nondies is a good side. So having played the whole season, I think when it comes to playoffs, that's when it matters a lot, and we really need to focus on that.
Anything less than a semi-final, I would deem it to be a failure for Homeboyz. They need to be in the semis. They've been like in the semis for the past 2 years. What they now need to do is to make that step and now probably go and play in the final. So Homeboyz, I mean, definitely minimum semis, and most likely they need to be in the Kenya Cup final this year.
Chapa Dimba na Safaricom heads to Garissa University for the Northeastern Regional Finals set for next week, Tuesday and Wednesday. Four boys teams will take part in the finals, with the winning team walking away with a cash reward of 200,000 shillings and an opportunity to play in the national finals set for June. Berlin FC from Garissa will square it out with Dadaab United as Al Ansar from Wajir take on Team Mandera in the semis. Ole Gunnar Solskjaer says some Manchester United players need a reality check as they bid to recover from a run of 5 defeats in 7 matches. United were knocked out of the Champions League on Tuesday after a 3-0 defeat to Barcelona at the Nou Camp, while 2 defeats to Wolves and Arsenal has seen them exit the FA Cup and slip to 6th in the Premier League. Before their defeat to the Gunners, United had won 14 of their 17 matches under Solskjaer. He's want certain players to raise their standards after their dip in form. World tennis number 1 Novak Djokovic was knocked out of the Monte Carlo Masters in the quarterfinals in 3 sets by Daniil Medvedev. The two-time champion lost 6-3, 4-6, 6-2 in the Principality to suffer his first defeat against the Russian 10th seed in 4 meetings. Djokovic, who last won the Masters 1000 event in 2015, struggled to a 3-set victory in his opening match against Philipp Kohlschreiber on Tuesday and was second best against Medvedev.
Antonio Conte has held preliminary negotiations with Juventus in case they decide to part with manager Massimiliano Allegri in the summer. The talks were simply to sound out Conte's availability. Inter Milan are another club linked with Conte, who has been out of work since being sacked by Chelsea last summer. Conte, who won 3 consecutive Serie A titles in his previous spell as Juventus manager, feels his immediate future is likely to be in Italy. The 49-year-old holds legendary status with Juventus, having spent the majority of his playing career with the club before overseeing an extremely successful spell as manager. Mauricio Pochettino says Tottenham are still in a dream and that their Champions League quarter-final victory over Manchester City is yet to sink in. Spurs lost 4-3 in a remarkable game at the Etihad Stadium on Wednesday, but went through on away goals thanks to Fernando Llorente's controversial strike. Spurs travel back to Etihad to play City in the EPL tomorrow, and Pochettino says they haven't been able to reflect on their victory because they are focused on the weekend's match. And in sports, Arsenal beat Napoli 1-0 in the Europa League quarterfinals to book a slot in the semi for the second year running. Alexander Lacazette's 36th minute superb free kick was enough to kick out the Italians in Naples on a 3-0 aggregate. The Gunners will play Valencia, who beat fellow Spaniards 2-0 for a 5-1 aggregate score. Another English side, Chelsea, survived a scare to beat Slavia Prague 5-3 on aggregate to also qualify. The Blues will play German side Frankfurt, who beat Benfica 2-0 to qualify on away goals after a 4-4 aggregate draw. The semi-finals are set for the 2nd and 9th of May.
Second seed Rafael Nadal dropped just 2 games in his opening match at the Monte Carlo Masters against longtime friend Roberto Bautista Agut. The defending champions coming back from a knee injury in his attempt to win the tournament for a 12th time. His first triumph in the Principality came way back in 2005 as an 18-year-old. Next up, Grigor Dimitrov. Kei Nishikori, loser to Nadal in last year's final, was the big upset of the second round. The fifth seed lost in straight sets to world number 49, the French clay court specialist Pierre-Hugues Herbert. Nishikori failed to convert any of his 10 break points. No problems for sixth seed Stefanos Tsitsipas, who dispatched Michael Kukushkin, the 20-year-old coming through 6-3, 7-5, and he'll next play 10th seed Daniil Medvedev. And it's the end of the road for wildcard teenager Felix Auger-Aliassime. The exciting young Canadian gave a good account of himself against third seed Alex Zverev, Whose third round opponent will be Fabio Fognini. And finally, fourth seed Dominic Thiem had no problems against Slovakia's Martin Klizan. The man who beat Roger Federer at Indian Wells dropped just 5 games and faces Dusan Lajovic next.
The Kenya Sevens rugby team will resume training next week on Tuesday as head coach Paul Murunga plots on how to avoid relegation. A point separates Shujaa and Wales, while 4 points separates them and Japan, and another dismissal performance in London and Paris could see them drop to last spot. Even as Murunga plans on how to avoid relegation, the fame of the other senior Sevens players who didn't resume training with the rest remains unknown, as KRU insists they'll only hold talks with them if they show interests in those talks. Tottenham yesterday knocked Manchester City out of the Champions League on away goal in a thrilling match that saw Manchester City win 4-3 with the game ending 4-4 on aggregate. The match started on a high note as Raheem Sterling gave City a 1-0 lead in the fourth minute, but 4 minutes later Spurs were leading 2-1 courtesy of Son Heung-min's two goals. City were back on level through Bernardo Silva's deflected shot, and Raheem Sterling put them ahead in the 20th minute. Sergio Aguero's second half goal appeared to have sealed City's fate, but there was still more drama as Fernando Llorente's goal was confirmed by VAR. City appeared to have scored the winning goal through Sterling, but the goal was ruled offside by VAR as Spurs marched to semi-finals on away goal rule.
Yeah, it's tough. It would have been better if don't concede in the right moment. After pass to, we are close to go through and have to go out for the action. So it's cruel, but it's where it is. We have to accept it. So it was a nice game for everybody. A lot of alternative after 20 minutes, 2-3. And second half we did everything. So we not easy to create chances. We create a lot, so we make mistakes in that competition punishes a lot, but we knew it, and but we scored the goals that we needed. Unfortunately, at the end was a bad end for us. So congratulations Tottenham and his team and his sides, and all the best for the.
So happy when this type of nine, this type of victories, this type of qualification for the most important competition on the world, Champions League. Only I can feel proud and can very grateful about the effort of everyone. I think they are our heroes. Like I told you, that all that happened this season with all the circumstances to be on semi-final of Champions League, they deserve a lot of prize and be reward for everyone.
Elsewhere, Liverpool booked a semi-final date with Barcelona as they beat Porto 4-1 to win 6-1 on aggregate.
Look, we're in the semi-final. We're going to play against Barcelona. You can imagine I don't think too much about it, but I'm really happy about the fact that we play them, and there will always be, we will find things where we think then probably we could use it or whatever, but on the other hand side, I don't care. I don't mind tonight. Tonight we are in the semi-final, and we play on Sunday against Cardiff. That's in my mind and will be in my mind 100% when I wake up tomorrow, and not how we play against Barcelona. We have enough time for that. The news that there's a competition, a proper football game between Barcelona and Liverpool, I think that's really good news. That's really good news, and I'm happy for all the people in the club that it's like this second time in second year in a semi-final. That's a big
Elsewhere, Ajax Amsterdam continued with their impressive performance, beating Juventus at home 2-1 to win 3-2 on aggregate and reach their first Champions League semi-final since 1992.
Ja, eigenlijk vind ik dat best moeilijk op dit moment. Hè. En we hebben, en dat is wel mooi, in onze reis, hè, zijn we al langs vele mooie voetballanden gekomen. Portugal, Spanje, nu Italië, Duitsland. En we zijn nog niet in Engeland geweest. En ja, dat wordt de volgende uitdaging. En die filosofie van Guardiola, als je daar naar vraagt, die staat dicht bij mij. Maar ik denk ook Spurs staat daar ook niet ver vanaf. Hè, dat lijkt er ook veel op. Dus ja, ik kan zeggen, het worden twee, denk ik, hele interessante ontmoetingen. Maar ik weet dat het een cliché is.
Che abbiamo preso a fare per cercare di aumentare le possibilità di vincere la Champions, ma non è, il calcio non è matematica, non è una scienza esatta che se, o matematica se prendi 1, 1 più 1 fa 2. Nel calcio 1 più 1 può fare 3, può fare 6, può fare 4, può fare 0. È così, Ripeto, dispiace perché Perché stasera non siamo andati avanti.
Lionel Messi produced a masterclass performance as he scored twice to help Barcelona beat Manchester United 3-0 in the return leg of the Champions League quarterfinals. United started well, but after missing two clear chances, it was Barcelona who picked up from where they had left at Old Trafford, and Messi opened the scoring minutes after Barcelona were denied penalty by VAR. Messi would then add his second for the night following David De Gea's rare mistake. Philippe Coutinho's second half goal all but sealed United's fate as Barcelona won 4-0 on aggregate.
He's an exceptional talent. Him and Cristiano, they've been the best players in the world in the last decade. And tonight he shows why we all think that and why he's won so many titles and why this team have also won so many Champions Leagues. You can prepare as you like, but if you give him space and time in and around the goal, he'll create chances and score goals. Fantastic player.
Hombre, Messi nos saca siempre de muchos problemas, está claro. Ha hecho una gran jugada, ha hecho gol, pero yo creo que ya estábamos nosotros bien encarados al partido, salvo los primeros 5 minutos que han tenido ellos la llegada al palo y una llegada por el centro, que estábamos un poco descolocados. Después yo creo que el partido ha sido nuestro. Es verdad que ha habido los goles o el gol en esa situación, pero vamos, no vamos a pedir perdón por tener a Messi. Es mucho una suerte para nosotros.
The national elections for the Kenya Swimming Federation might not take place in June as earlier planned after all. The elections were to be held in June, but by the look of things, the mandate of the interim committee, which expired last year, might be extended again, even as stakeholders fight to have new officials in the office. IMC are yet to come up with the final draft of their constitution, which is key to the elections. Last Saturday, there was a stakeholders meeting, but nothing concrete about the elections was discussed. West Ham have been offered the chance to sign Roma striker Edin Dzeko. The 33-year-old's contract with the Serie A side expires at the end of next season and he's yet to sign an extension. Dzeko initially joined Roma on loan from Manchester City in August 2015 before making the move permanent 2 months later. He has scored 86 goals in 171 appearances in all competitions during his 4 years with Roma. If the Bosnia international makes the move to West Ham, he'll be reunited with former City manager Manuel Pellegrini.
Terence Crawford and Amir Khan worked out for the media on Tuesday at Everybody Nights NYC ahead of their 20th April title bout at Madison Square Garden. At stake on Saturday is Crawford's WBO welterweight belt, a title the American won from Jeff Horn and successfully defended against Jose Benavidez Jr. The technical knockout against Benavidez on 13th October improved Crawford's record to 34-0 with 25 knockouts. The Briton was knocked out in the sixth round against Mexican star Canelo Alvarez in 2016, but bounced back with wins over Phil Lo Greco and Samuel Vargas. Fenerbahce Beko Istanbul thrashed the visiting Zalgiris Kaunas 76-43 in Game 1 of their EuroLeague playoffs on Tuesday in Istanbul to take control of the best-of-5 series. The win is the largest in Fenerbahce's history and fourth largest of all time. Zalgiris Kaunas led early on, but a Luigi Datome three-pointer put the host ahead at the very end of the first quarter. They pushed on to hold a 38-21 halftime lead and never looked back. Nikola Kalinic scored a match-high 16 points, while Marko Guduric had 13 and Eric Green netted 12 points. Marius Grigonis was the only Zalgiris player to reach double figures with 10 points. Argentine football icon Diego Maradona has become the latest addition to the Teqball family after receiving two customized tables as a gift from fellow former footballer and friend Ronaldinho recently. The two tables, one featuring a photo of Maradona set on the Argentinian flag and the other with Ronaldinho's signature, will be used by players of the Mexican second division team Dorados, currently managed by Maradona, to warm up ahead of training sessions and games.
Cariño, hermano, gracias. Nosotros a veces no sabemos qué regalar y sin embargo a mí se me ocurrió esta idea y vos me mandás estas dos mesas. Es un fenómeno.
CJ McCollum had 33 points, Damian Lillard added 29, and the Portland Trail Blazers took a 2-0 lead in their first round playoff series against the Oklahoma City Thunder with a 114-94 victory on Tuesday. Maurice Harkless added 14 points and 9 rebounds for the third-seeded Blazers, who opened a playoff series with 2 wins for the first time since the 2014 playoffs when they beat the Houston Rockets in 6 games. The series shifts to Oklahoma City for Game 3 on Friday. Russell Westbrook, who had his 9th career postseason triple-double in Oklahoma City's Game 1 loss, finished with 14 points, 8 rebounds and 11 assists. He was pulled with 3 minutes and 31 seconds with most of his fellow starters after Portland built a 112-91 lead. For fans, athletes and volunteers, next year's Tokyo Olympics could become known as the Get Up Early Games. Organizers announced the sporting schedule on Tuesday, and in an attempt to beat the summer heat in the Japanese capital, some of the events will have to get going at the crack of dawn. The men's 50-kilometer race walking final will begin at 5:30 in the morning, with the men's and women's marathon finals under the starters gun at 6. Even the women's softball has some games scheduled for 9 a.m. Tokyo 2020 Sports Director Koji Murofushi said they had consulted with the IOC, governing bodies, athletes and medical experts in drawing up the schedule and denied that pressure from international broadcasters had influenced their decisions. The 1964 Tokyo Olympics were held in more temperate autumnal conditions, but to maximize TV exposure, modern Olympic Games have to avoid the crowded football schedule in Europe and the big four US sports, NFL, baseball, basketball and ice hockey.
Every year, hundreds of Kenyan youths set out for the toughest journey of their lives.
As a youth, you really need to have something to do.
Si rahisi.
This one is a bit tough.
A journey to transform their lives and those of their families through the beautiful game of football in the National Super League.
I was a street kid, so I used to play their football. It was tough because I find myself smoking, smoking bang, sniffing glue, injecting myself, as you can see.
Ilikuwa ni kama training tu kwa empower, kuwalete pamoja. Jioni ile kuliko kijana aenda kunywa pombe, mwambia kuna mazoezi. So out of it we realized that there are talents.
Drawn from various cities, towns and estates across Kenya.
Kuna Wakikuyu, niko na Wakamba, niko na Waluhya, niko na Wajaluo. Mimi naweka face ya Kenya.
These rising stars have only one goal.
Kupanda Premier League.
Premier League. Premier League. Premier League.
Premier League.
Premier League.
Premier League.
Nataka nikuwe crown champion.
Don't miss the NSL. Live action every weekend. Only on Bamba Sport.
Dakika ya mwisho kipindi cha lala salama. Ngoma inapigwa mbele, anapokea kifuani, anateremsha chini, kushoto kulia. No, defender anamtendea dhambi kwenye eneo la hatari. Masalale, hii ni penalty. Penalty inakwenda kuchongwa hii. Anamwangalia goalkeeper machoni, anaangalia kando, anaupiga mpira. La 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 ga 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 ga. Ameficha kweli kweli. Kipa.
Karibu Betin.
National.
Bragging rights, 1 million shillings, and a chance to play as an all-star in La Liga Spain. It's all at stake at the Chapa Dimba na Safaricom Football Tournament Season 2. But first, the best teams have to fight their way to the national finals. Witness as the best battle it out for a ticket to the national finals and 200K cash. Exclusively on Bamba Sport, Bamba TV Channel 6.
Chapa Dimba na Safaricom, twende La Liga.
Chapa Dimba na Safaricom heads to Garissa University for the Northeastern Regional Finals set for next week, Tuesday and Wednesday. Four boys teams will take part in the finals, with the winning team walking away with a cash reward of 200,000 shillings and an opportunity to play in the national finals set for June. Berlin FC from Garissa will square it out with Dadaab United as Al Ansar from Wajir take on Team Mandera in the semis. Ole Gunnar Solskjaer says some Manchester United players need a reality check as they bid to recover from a run of 5 defeats in 7 matches. United were knocked out of the Champions League on Tuesday after a 3-0 defeat to Barcelona at the Nou Camp, while 2 defeats to Wolves and Arsenal has seen them exit the FA Cup and slip to 6th in the Premier League. Before their defeat to the Gunners, United had won 14 of their 17 matches under Solskjaer. He's warned certain players to raise their standards after their dip in form. World tennis number 1 Novak Djokovic was knocked out of the Monte Carlo Masters in the quarterfinals in 3 sets by Daniil Medvedev. The two-time champion lost 6-3, 4-6, 6-2 in the Principality to suffer his first defeat against the Russian 10th seed in 4 meetings. Djokovic, who last won the Masters 1000 event in 2015, struggled to a 3-set victory in his opening match against Philipp Kohlschreiber on Tuesday and was second best against Medvedev.
Antonio Conte has held preliminary negotiations with Juventus in case they decide to part with manager Massimiliano Allegri in the summer. The talks were simply to sound out Conte's availability. Inter Milan are another club linked with Conte, who has been out of work since being sacked by Chelsea last summer. Conte, who won 3 consecutive Serie A titles in his previous spell as Juventus manager, feels his immediate future is likely to be in Italy. The 49-year-old holds legendary status with Juventus, having spent the majority of his playing career with the club before overseeing an extremely successful spell as manager. Mauricio Pochettino says Tottenham are still in a dream and that their Champions League quarter-final victory over Manchester City is yet to sink in. Spurs lost 4-3 in a remarkable game at the Etihad Stadium on Wednesday, but went through on away goals thanks to Fernando Llorente's controversial strike. Spurs travel back to Etihad to play City in the EPL tomorrow, and Pochettino says they haven't been able to reflect on their victory because they are focused on the weekend's match. And in sports, Arsenal beat Napoli 1-0 in the Europa League quarterfinals to book a slot in the semi for the second year running. Alexander Lacazette's 36th minute superb free kick was enough to kick out the Italians in Naples on a 3-0 aggregate. The Gunners will play Valencia, who beat fellow Spaniards 2-0 for a 5-1 aggregate score. Another English side, Chelsea, survived a scare to beat Slavia Prague 5-3 on aggregate to also qualify. The Blues will play German side Frankfurt, who beat Benfica 2-0 to qualify on away goals after a 4-4 aggregate draw. The semi-finals are set for the 2nd and 9th of May.
Second seed Rafael Nadal dropped just 2 games in his opening match at the Monte Carlo Masters against longtime friend Roberto Bautista Agut. The The defending champions coming back from a knee injury in his attempt to win the tournament for a 12th time. His first triumph in the Principality came way back in 2005 as an 18-year-old. Next up, Grigor Dimitrov. Kei Nishikori, loser to Nadal in last year's final, was the big upset of the second round. The fifth seed lost in straight sets to world number 49, the French clay court specialist Pierre-Hugues Herbert. Nishikori failed to convert any of his 10 break points. No problems for sixth seed Stefanos Tsitsipas, who dispatched Michael Kukushkin, the 20-year-old coming through 6-3, 7-5, and he'll next play 10th seed Daniil Medvedev. And it's the end of the road for wildcard teenager Felix Auger-Aliassime. The exciting young Canadian gave a good account of himself against third seed Alex Zverev, whose third round opponent will be Fabio Fognini. And finally, fourth seed Dominic Thiem had no problems against Slovakia's Martin Klizan. The man who beat Roger Federer at Indian Wells dropped just 5 games and faces Dusan Lajovic next.
The Kenya Sevens rugby team will resume training next week on Tuesday as head coach Paul Murunga plots on how to avoid relegation. A point separates Shujaa and Wales, while 4 points separates them and Japan, and another dismissal performance in London and Paris could see them drop to last spot. Even as Murunga plans on how to avoid relegation, the fame of the other senior Sevens players who didn't resume training with the rest remains unknown, as KRU insists they'll only hold talks with them if they show interests in those talks. Tottenham.
Goal in a thrilling match that saw Manchester City win 4-3.
I told you that all that happened this season with all the circumstances to be on semi-final of Champions League, they deserve a lot of praise and be reward for everyone.
Anautuliza ule mpira vema. Ilikuwa ni pasi tamu. Ule mpira ulitulizwa pale kwenye kidari.
Elsewhere, Liverpool booked a semi-final date with Barcelona as they beat Porto 4-1 to win 6-1 on aggregate.
Inachezwa tamu. Pasi fresh kabisa, lakini inakatalika tena.
Well, we are in the semi-final.
Wamejipanga vizuri katika ile safu ya ulinzi timu ya Talanta Thika United.
We play against Barcelona. You can imagine, I don't think too much about it, but I'm really happy about the fact that we play them, and there will always be, they will find
Naona kwamba hawaachi mipira ipite kwa urahisi, na nadhani ni jambo ambalo linatatiza sana hawa washambuliaji.
that's a big
Koje hapa ule mpira utakuwa ni
Elsewhere, Ajax Amsterdam continued with their
Mpira unadondoka nje ile, zikiwa zimesalia takriban dakika 28 ili tuweze kumaliza hii mechi. Nafikiri itakuwa ni faida sana kwa Thika United iwapo watafanikiwa kupata alama hata moja.
Itakuwa alama nzuri sana ugenini, maanake ukiangalia hawajakuwa na msimu mzuri, lakini hapa ndipo unaanza kupata matokeo mkondo wa pili.
Safi. Wanajaribu kuanza ule mpira lakini inakuwa ndivyo sivyo. Kwa hivyo ile nafasi ni kwamba wanaipoteza. Hata hivyo ngoma inatoka. Ngoma inatoka ile. Wanaanza yale mapishi. Anafanya mtu wazimu. Anaingia kule. Mpira baadaye unapigwa pote la pote. Tafanya nini tena Thika? Dakika ikiwa ni ya 63. Baadhi ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza.
Walikuwa wanatarajia magoli, labda yatakuja dakika zilizosalia.
Labda yatakuja dakika zilizosalia. Napenda ulivyochagua maneno yako. Na pia huenda yasije. Cheza kule lakini goalkeeper tayari yule refa alikuwa ameona. Greg, kuna jambo ambalo halijakuridhisha leo.
Kukosekana kwa magoli, washambulizi kukosa kutumia nafasi zao na timu zote mbili kukosa kucheza mchezo ambao naweza sema ni wa kufurahisha. Tumeona mechi nzuri kabla ya mechi hii, mechi kati ya timu ya Fortune Sacco wakicheza dhidi ya City Stars, mechi ambayo ilikuwa na nafasi tuliona timu zote kwa kimombo wanasema daring, timu zote zilikuwa zinajaribu kupata ushindi.
Safi. Dakika hizi ambazo nazidi kufuatilia hawa ili kuona mambo yatakavyokuwa, lakini mwamuzi hajalenga ndipo. Ikiwa ni 68 na chezo moja tena kwa mara nyingine. Atafanya nini? Cross! Nakosa tena kutumia nafasi. Kwa nafasi nzuri ambayo ilikuwa watumie, lakini kwa ni mbovu ile, wanakosa kuitumia. Ndipo anapiga save ile ya kuruka mtu, ya kumaliza mtu. Basi mambo yanakuwa ndio hayo.
Zozo.
Ikiwa ni 65 ile. Mwamuzi anasema vipi kwamba atakuwa anaelekeza kando. Atakuwa anabadilika ambalo atakuwa analipiga vijana wa timu hii ya Talanta.
Kijana Rogers Omondi, Job Tinyo,
Nafasi ya Tinyo. Tinyo alifunga magoli mawili hapa mwisho tukiwa hapa, nafikiri ilikuwa ni dhidi ya timu ya Fortune.
Fortune Sacco, mechi ambayo ilitoka sare mabao 2-2. Rogers analeta upeo mpya kwenye mechi hii. Tunajua kwamba 3-3, samahani.
Ilikuwa 3-3.
Mechi nadhani Rogers pia anajaribu kuleta ule mwelekeo mpya katika safu ya mashambulizi ya timu ya Talanta.
Safi. Dakika 66 ile. Na Greg, unafikiri kwamba nini ambacho kinaendelea upande mwingine kwamba magoli ya soko ya timu ya Thika yamekuwa magumu?
Wanategemea sana kijana Ibrahim Mao, wanamtegemea kijana Ibrahim Mao katika ile safu ya ushambulizi, kwa hivyo inakuwa ni vigumu, manake lazima abebe ule mpira kutoka upande wa kulia ama kushoto, kisha ajaribu kufikisha kule ndani, inakuwa ni vigumu sana. Lakini ukiangalia vijana wa Talanta nao pia hakuna ule mshambulizi ambayo unaweza sema kwamba anaonesha ule weledi wa kufunga mabao. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kwa timu zote mbili kupata mabao, manake nafasi hazipatikani kamwe. Wakijaribu kufanya hivyo, basi wanapata kwamba ile defense ya team opponent imeshatulia na kuzuia mashambulizi.
Safi. Dakika kati zinayoma basi hapa. Dakika 66. Mchezo ule upande mwingine ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Anapiga mawantu na basi kubwa zaidi ambalo tunazungumza ni kwamba itabidi wajitume ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Inachezwa tena kando kando, lakini mambo yanakuwa mabaya pale. Dakika ikiwa ni 67, dakika ikiwa ni ya 67, tafanya nini hawa? Narusha mpira mrefu. Tamu ile ina piga ule mpira potelea pote. Na ukiangalia jambo moja hapa ambalo tunazungumzia tena, mwenzangu Greg hapa anahisi kwamba kutakuwa na yule ambaye atatinga dakika za mwisho mwisho kabisa.
Bao litatoka wapi hapa? Najaribu kuangalia vizuri, labda wafanye mabadiliko mengine. Wakati huo huo goalkeeper Paul akiwa ameenda chini. Nadhani mabadiliko ndiyo yatakayofanya mechi hii ibadilike.
Naam.
Ukiangalia vizuri, tukiangalia lile tukio ambalo limemfanya goalkeeper ndio ali bad landing, ndio imefanya kidogo amepata ule mshtuko katika mishipa yake ya goti, na natarajia atakuwa akiamka.
Aha.
Goalkeeper ambaye naweza sema kwamba leo hajakuwa na kazi ngumu sana, kijana Paul Lumasio.
Yes. Aha.
Lakini nilikuwa nasema kwamba ukiangalia vizuri benchi za timu zote mbili, labda wakijaribu kuleta kijana kama Karuri, vijana wa Talanta, tutakuwa tunaona badiliko.
Yes.
Na ukiona upande huu mwingine tukiangalia kijana kama Joseph Kinuthia ni mchezaji mzuri ambaye akipewa nafasi basi inakuwa ni rahisi yeye kujaribu kupenyeza ile mpira. Maanake kipindi cha kwanza tulikuwa tunamuona Ibrahim Mao, hatumuoni tena, manake washajua kwamba walimgusa mahali na akazembea.
Walimgusa mahali. Haya. Ndio huyo Juma Abdalla ambaye unamtazama sasa hivi, anajua kwamba vijana wake wanahitaji kufanya zaidi. Dakika ikiwa ni 69, inageuka moja. Ah. Greg, that was close.
Kazi safi. Nadhani wamebisha hodi hawa vijana wa timu ya Talanta.
Naam.
Ndio nadhani nafasi ambayo kidogo wangekuwa naitumia vizuri wangekuwa naifunga huyu kijana Juma Brian.
Inageuka ile tamu nzuri, lakini baadaye kwamba wanakosa kutumia ule mpira vema. Kichwa kinatoa ule mpira nje. Zikiwa zimekatika dakika zile 70. Greg, baadhi ya mashabiki wanashangaa nini ambacho kinatendeka kwa sasa kwamba hawajashuhudia magoli.
Nadhani ni ile
Tamu hii kwanza.
hakuna nafasi ambazo zimeonekana, na inakuwa ni vigumu sana kusema kwamba magoli litatokea upande gani.
Naam. Haya. Yupo chini huyu. Aliweza kuwekewa guu.
Kijana Rogers ameingia na kukumbana vilivyo.
Safi, na basi aliweza kuwekewa akawa ndio hayo. Dakika ikiwa ni ya 71. Dakika ikiwa ni ya 71. Tuone ule mpira mambo yatakavyokuwa.
Anthony Gichu anatoka, alafu
Anatoka nafasi yake anachukua.
Mwita nafikiri mchezaji mzuri huyu Mwita.
Mchezaji mzuri, labda atakuwa anajaribu kusaidia timu hii.
Mchezo ile moja kidogo alionekana kusukumwa, nyingine nzuri lakini inakuwa mabovu. Dakika ikiwa ni 72, ngoma itakuwa kule kando pembeni. Watafanya nini? Inachezwa, wanakosa kugonga ndipo. Dakika ya 72. Basi tuone hali itakavyokuwa hapa. Ngoma itakuwa inaelekezwa ule upande mwingine. Inacheza ile moja nzuri lakini inakataa. Atakuwa anafanya kule pembeni ili kuweza kuhakikisha kwamba hapaharibiki neno. Tamu tamu ile. Jaribu kupandisha ule mpira vema ili angalau hali iweze kuwa nzuri. Betin, kumbuka kwamba 29456 tuma neno Mariga basi ndio kiingilio chako, unaweza kuingia. Tamu ile ya kwanza nageuza ya pili lakini nakatalika. Aling'ang'ana ili kuweza kuhakikisha kwamba amepata ndipo, lakini mambo yakawa magumu kidogo. Mambo itakuwa inachezwa ule upande mwingine tena ili kuhakikisha kwamba inapigwa kitu, lakini goalkeeper na ganda na sema kwamba ndio wake yule.
Kidogo amemakinika goalkeeper, nadhani nafasi mbili za wazi amejaribu, amezuia. Inaonyesha kwamba kuna reason ile ambayo kocha Nyaberi alimweka pale kwenye lango.
Haya, jaribu jaribu tena kisha katika eneo la hatari. Ingia watafanya nini wale? Na Vyogo anakwenda chini. Vyogo anakwenda chini, kwa hivyo mpira utakuwa unaelekezwa lango la wapinzani, na tutakuwa tunaona kile ambacho kitakuwa kinafanyika vijana wa Thika kama watakuwa wanatumia nafasi hii ama labda watakuwa wanaipoteza. Haya, tuangalie mambo yatakuwa vipi hapa. Ni kijana Mao ambaye ana uchongo ule kwa nzuri lakini si sana Greg.
Alitulia sana, nadhani angejaribu kuwapatia wenzake ule mpira kule kwenye box. Ilitwanga kuwa over ambitious kama tulivyoona.
Na ukiangalia pale aliweza kumvyoga kidogo, ndio.
Ndio. Captain naye Moses anajaribu kuonesha kwamba huwezi nipita.
Kipa alikuwa amekwenda kabisa, ile ilikuwa deflection. Kipa alikuwa amemwagika Greg.
Nusura wajifunge bao pale. Wajua kama kuna mambo mengine saa zingine hauna uwezo. Hauna uwezo.
Yaani ukienda umeenda.
Umeenda umeenda.
Haya. Inachezwa ile namna gani? Kosa kulenga ndipo tena.
Mwamuzi anasema ndivyo, baki baki kule chini. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa itumie fresh, lakini mwamuzi akasema kwamba wacha tuendelee na hayo, life is good. Wanasema
Ingekuwa inaitwa classic on goal. Manake kipa kaenda kulia, mpira waenda kushoto.
Haya,
Lakini ni hiyo movement ya mpira imefanya kaamua kula dakika zingine kadhaa pale uwanjani.
kule alikuwa amemwona kabisa, ilikuwa ni hali mbovu sana. Mpira aliweza kuruka na kichwa ndicho hicho, kosa tu kulenga ndipo.
Ni mara ya pili tumeona goalkeeper Paul akikumbana na wale walinzi washambulizi wa timu ya Talanta. Nadhani pia kuna ile tunaweza sema nini, hacommunicate vizuri na ile defense yake, basi inakuwa ni vigumu yeye kufanya kuwa na mawasiliano mazuri. Maanake ukiangalia kipindi cha kwanza pia aligongwa hivyo hivyo. Kipindi cha pili tunaona tena jambo kama hilo limetokea.
Haya, safi. Dakika ya 78. Dakika 78, hali inazidi kuwa ngumu. Kichwa ndicho hicho kilikosa tu kidogo.
Nusura iliingia bao.
Yes.
Ndio ukiangalia vizuri, nadhani goalkeeper pia naye ile landing haikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza pia tuliona mguu huo huo tu, na naona upande ule mwingine watu wanatabasamu. Sijui kama alama moja imewatosha.
Nafikiri ukiangalia ile tabasamu ni kwamba nitasemaje, yani ni kama ile wagoga, yani sio ile confident ile kabisa, ile tabasamu ile linatoka na confidence.
Wanashangaa nini kinaendelea.
Haya, hebu tuweze kuona atakavyokuwa na basi ukiangalia baadhi ya mashabiki hawajafurahia, wanataka magoli.
Wanataka magoli, pia wanajaribu kuchukua zile kumbukumbu. Ni mambo ambayo unayashuhudia uwanjani.
Haya, mashabiki wanafuatilia kabisa kwa ukaribu kuona mambo yatakavyokuwa hapa katika mechi ya leo, na kubwa zaidi ambalo nimetaja ni kwamba lazima waweze kuunga, ndipo mashabiki pia nao ukiangalia lazima selfie selfie. Lazima wajulikane kwamba walikuwa Kamtoyo kutazama mechi kati ya Talanta na vijana wa Thika, mechi ambayo imekuwa moja kwa moja Bamba Sport.
Kipa kashaamka, goalkeeper Paul Namasio atakuwa akiendelea, lakini kama amekaa sana hivyo basi kuna jambo.
Haya, dakika 80, goalkeeper ameinuka na atakuwa anaendelea. Angalia mambo yalivyo hapa. 81 zinafutika, na nafikiri hizi dakika 9 ambazo zimesalia, nafikiri Greg, hapa timu zote huenda zikambulia sare ya kutofungana.
Vile mechi inavyoenda na kadri dakika zinavyozidi kuyoyoma, basi hatuoni lolote la kutofautisha timu zote mbili.
Oya, niko hapa hivi mbele yenu. Si mnanisikia? Mnanisikia?
Hapa ndio unaweza sema kwamba maybe one moment of genius itabadilisha game hii.
Nasema ile individual brilliance ambayo labda inahitajika ili kuweza kusaidia timu. Dakika 82 wanaanzisha, lakini inakuwa ni mbovu. Nahisi kwamba mambo yatakuwa shwari, sio?
Kidogo amegongwa, lakini nadhani atakuwa anaamka, tukisubiri ile kona ichezwe. Kona ambayo tunasema kwamba inaweza zaa matunda dakika 82. Kwa hivyo hapa tusubiri tuone.
Haya, inachezwa au kama kosa ile mpira kidogo, nafikiri yakaharibika, sio?
Ni kukosa utulivu. Nadhani pale imepata the wrong guy at the right place.
The wrong person at the right place.
Ehe.
Haya, nazidi kuwa ndio hayo basi. Nachezwa kule nyuma pembeni. Pamoja, lakini kwa bovu. Asalia chini yule mwamuzi. Sema kwamba kuna mambo ambalo yametendeka kule si nzuri. Oh. Lakini Greg nafikiri pia aliweza kuona mpira hapo, labda unazungumziaje tukio hilo?
Ni mchezaji yule yule. Mchezaji yule jezi nambari 2 wa timu ya Talanta,
Gideon
Gideon. Nadhani
Were
Gideon Were dakika 5 zilizopita amevyogwa mara 2 na nadhani, lakini ukiangalia vizuri pia Nyaberi labda anaona kwamba anaweza pata sare hapa.
Nyaberi nafikiri ameridhika na
Anaweza kupanga labda mechi ijayo ama ambie vijana wake wajaribu kuzuia, lakini ukiangalia kwa sasa hivi kuna free kick in a very dangerous position.
Dakika ni 85 ile, tunapozungumza bado dakika 5 tuweze kumaliza mtanange huu, tuweze kujua basi kama timu hizi za kwanza faidi alama moja moja ama labda mambo yatakuwaje, lakini hata hivyo watakuwa wanang'ang'ana hawa mahali hapa leo watafanya nini na ule mpira. Avuta kasi, cheza nzuri, wanapata bao fresh kabisa. Bao limechongwa kwa ustadi, limechongwa kwa njia fresh kabisa, mpaka mwenzangu Greg hapa anashindwa la kusema, hajui azungumzie vipi, kwa sababu alichukua ule mpira akaangalia goalkeeper vizuri. Kijana huyu jezi namba 3 mgongoni si mwingine ila ni huyu Eric ambaye anafuatilia, anapiga piga dansi. Ni bao ambalo limefungwa kwa njia ya kiustadi kusema kweli. Aliweza kuangalia mambo yalivyo mchezaji huyu Eric, na akaangalia jinsi ambavyo aliuchenga.
Eric Lusaka anadhani tulisema hapa moment of brilliance ndio inahitajika, na tumeona siwezi mlaumu goalkeeper manake bao lilipigwa safi, alimtazama goalkeeper ako wapi, basi ikawa ni rahisi yeye kuchagua pale Mansio akaamua kuchagua pale pembezoni na kufunga lile bao.
Inahitajika. Hawezi kumlaumu goalkeeper. Yule Paul Mancio. Mancio eh? Paul Lumencio. Lumencio. Haya. Kitu fresh kabisa. To mpira hapa na kufungwa. Dakika 86. Wanafuatilia mpira, piga pote la pote. Unafikiri Greg, Talanta tayari wameshinda huu mchuano?
Kwa maoni yangu nadhani ndio. Ukiangalia vizuri Vile nilivyokuambia kwamba Thika United walikuwa wanatengeneza nafasi lakini hawana ile punch ya kumalizia mechi hii, na Talanta yale mabadiliko ambayo wamefanya kidogo yamewasaidia kiasi chake, wamepata nafasi nzuri na kufunga lile bao ambalo tunaweza sema kwamba limeweka kile mbele alama tatu saizi wanaweza sema kwamba wako na alama tatu kibindoni, na wakiendelea hivi basi itakuwa tunaona hivyo
Na hili ndilo goli tena aliweza kuchonga.
bao limechongwa,
Kuna ndizi fulani wanaita ng'ombe maeneo ya Kisii, Kisii, ile ndizi ambayo imejikunja
lile limejikunja hivi na nalijua nikipita pale Kisii naliona.
wanaita ndizi ng'ombe.
Ndio.
Sasa huyu pia aliweza kukunja huyo mpira kwa njia hiyo hiyo na akaweza kucheka na nyavu kwa njia fresh kabisa. Ah!
Hadi naona kocha msaidizi wa timu ya Talanta kafurahia pia.
Ni raha.
Ni raha maanake kufunga bao dakika 83 sio mchezo.
Unaweza sema kwamba mpira mwalimu anasema vipi kwamba kuna ndio mpira wa adhabu.
Pale nje ya kijisanduku. Nafasi nyingine nzuri sana. Ni Rogers atauendea ama nani? Naona Rogers akaondoka.
Tuangalie atakwaje.
Jezi nambari 16 yuko pale.
Bila shaka si mwingine ila ni huyu kijana ambaye anafahamika sana pia kwa kuchonga mipira kama hii, kwa sababu tumemshuhudia mara kadhaa akiweza kufanya vile. Jamaa huyu ambaye nguvu mpya John Mwita.
John Mwita yuko pale, jezi nambari 7 pia. Kijana Juma Ibrahim pia yuko pale. Lakini nadhani
Mbona leo Paul Karuri, mbona leo Paul Karuri atachezi leo?
timu inashinda.
Haya.
Naona Mwita ndiye ameachia usukani.
John Mwita, na pia kutakuwa na badiliko, nafikiri atakuwa anaingia mchezaji yule Rogers Ngai Agai yule.
Ndio. Ndio badiliko lafanywa saa hizi. Kijana Mogaka anatoka.
Mogaka anatoka anaingia Roger Sangal. Nafikiri hapo nina uzoefu pia wa kufunga kutoka maeneo hayo.
Nani?
Dakika 89. Tamu piga, alikuwa ameotea.
Alikuwa ameotea kijana Rogers, lakini ingekuwa bao safi.
Aliweza ku
At a rebound from the off the goalkeeper.
Nategemea unajua mara nyingi rebound inaangaliwa na wakati mpira ulipigwa ulichezwa kabla hapo vile ilikuwa inanuliwa, na ndivyo hivyo aliweza kuficha.
Ndio alikuwa ameotea. Ndio.
Na basi kipa anaucheza mrefu, itabidi Thika. Oh!
Pigwa nyembe.
Oh! Mtu anafanya kiFabricio Fabricio, cheza ile cross na dunda nje. Unajua nikisema kiFabricio Fabricio nazungumzia wale jamaa wa Brazil ndio ambao wanapiga piga vile vitu kiFabricio Fabricio. Dakika 90 imefutika tayari. Tutakuwa naangazia hali ilivyo wakati ambapo anafanya pia badiliko, anatoka Mao kisha anaingia kijana huyu jezi nambari 5 mgongoni, Odongo Michael. Nafikiri Nyaberi anajaribu yake ya mwisho kuona kama mambo yatakuwa mazuri. Ndio huyu kijana ambaye ametoka Mao.
Mao baada ya kuvyoga kipindi cha kwanza alipotea kwenye mechi kabisa, na nadhani ni weakness ambayo amekuwa nayo muda huu wote ambao nimemjua. Ni kijana, yani tunaweza sema kwamba softy.
Safi. Ni goli 1-0. Dakika 3 zikiwa 7 zikiwa zimeongezwa Greg, 7 minutes.
Ndio, bali lile tukio ambalo goalkeeper wa timu ya Thika United Paul Lumasi alipata lile jeruhi, nadhani ndio imefanya
Naangalia hata hawa hawajafurahia ama wana shangazi imetoka wapi 7.
na wakielezewa wataelewa, manake goalkeeper pia naye alikaa pale sana.
Dakika ya 91 kwenye mrusho ile anageuka fresh kabisa, anaingia eneo la hatari, chenga tamu, anavyogwa. Mwamuzi anasema vipi kwamba alikuwa ameachia advantage. Nakumbuka kwamba ni 1-0, na hili ndilo tukio ndio alimvyoga, lakini nafikiri refa alivyotaja aliachia ile advantage.
Sababu bado walikuwa na mmiliki wa mpira hawa. Watafanya nini hawa? Dakika ikiwa ni ya 92. Liza pale kwenye kidari. Inageuzwa nyuma pembeni. Wanaanza kule chini kwa chini ule mpira. Bado yatakuwaje hapa? Kizaazaa tamu. Chezwa, goalkeeper anatumia goti lake. Lakini kama ameweza tumia goti hapo nafikiri angeuchukua pia ule mpira. Wanafanya masiara vipi? Thika umepotea kidogo.
Kidogo amepotea, ni kana kwamba wamechoka, alafu lile bao ambalo lilifungwa ni kana kwamba kidogo limewalegeza.
Ngoma inatoka kona. Mwamuzi anasemaje? Ndio, kona.
Ni kona bila shaka.
Na basi kwa ndio hayo, hali ilikuwa hivyo, aliweza kupata ule mpira vema kabisa. Dakika ikiwa ni ya 94. Chezwa ile, lakini kwa ni goal kick ambao wamepata. Si kule kidogo cheza ndivyo sivyo, mwamuzi ameona hilo, na tutakuwa nakueleza baadaye matokeo mengine jinsi ambavyo yalivyo. Dakika ikiwa ni ya 94, bado anaongoza kwa goli 1-0, wakati ambapo pia tutakuwa na alifanya badiliko vijana wa timu ya, bila shaka ndio nashuhudia hilo taratibu.
Amepewa kadi nyekundu,
Ndio aliweza kunao ule mpira kwanza, alafu
akaupiga akamvyoga tena kijana Omondi.
baada ya lakini nafikiri si kosa la kadi nyekundu, lakini ndio hiyo, that is the only thing ambayo imeweza kupeleka nje kamtimua.
Ni second bookable offense.
Haya, nakwenda nje tayari. Ndio huyu ambaye tunamtazama, inachezwa. Huyu ni kijana Wahab, na nafikiri kama timu yake itapigwa basi wengi watamwangalia kwa sababu labda angekuwepo hawangevuja. Counter anafanya nini? Angeutoa ule mpira mapema. Hizi ma step ma step ma step ma step hizi
Ona wamepoteza mpira kwa urahisi.
sana
Nakumbuka pia kuna mchezaji mmoja wa Thika United pia alijaribu hivyo, akapokonywa mpira eneo hatari na shambulizi likaja upande ule
ni mambo ambayo yapaswi kufanyika wakati mwingine. Dakika 96 mambo yanazidi kuwa magumu hapa. Kwa kweli watagonga ndipo ama labda kwa ni mbovu, lakini hata hivyo dakika 96 inachezwa ovyo kabisa. Nafikiri ni kujaribu kupoteza muda ili timu yake iweze nasemaje, ili ndio timu yake iweze kupata kitu, sio?
kupata alama zote tatu.
Bila shaka.
Ndio
Haya, Wanaangalia tena kile ambacho kinatendeka hapa kwa wakati mwingine tena. Kwa anarusha ule mpira na mwamuzi anapuliza kipenga, anasema imetosha hapo. Na basi hali baadaye imeweza kuwa hivyo, hali imekuwa tamu, na basi wanashukuru kwa mechi hii, kwa kile ambacho kimetendeka. Wanapongezana wachezaji wa timu ya Talanta, wameweza kupata ushindi wa goli 1-0. FC Talanta 1, Thika United 0.
Inatoa hivi tu nasema, si mlisema game si live? Wanasema highlights, highlights. Naambia pale, si mlisema game si live. Naambia kitu izima. Hiyo ni kunitoa kwa ngori. Unaanza kupiga hapo, napiga live ya 20 nini, ya 20 minutes highlights. Ni kama
Kama ile time.
Greg, hii game yetu hii sijui niende nione hiyo Salim.
Fenerbahce Beko Istanbul thrashed the visiting Zalgiris Kaunas 76-43 in Game 1 of their EuroLeague playoffs on Tuesday in Istanbul to take control of the best-of-5 series.
The win is the largest in Fenerbahce's history and fourth largest of all time. Zalgiris Kaunas led early on, but Luigi Datome three-pointer put the host ahead at the very end of the first quarter. They pushed on to hold a 38-21 halftime lead and never looked back. Nikola Kalinic scored a match-high 16 points, while Marko Guduric had 13 and Eric Green netted 12 points. Marius Grigonis was the only Zalgiris player to reach double figures with 10 points. Argentine football icon Diego Maradona has become the latest addition to the Teqball family after receiving two customized tables as a gift from fellow former footballer and friend Ronaldinho recently. The two tables, one featuring a photo of Maradona set on the Argentinian flag and the other with Ronaldinho's signature, will be used by players of the Mexican second division team Dorados, currently managed by Maradona, to warm up ahead of training sessions and games.
Cariño, hermano.